Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Mimi napenda Kiswahili, kwa hiyo kama wangapi wanasikia Kiswahili?
How many can understand Kiswahili here?
Amen.
Amen.
Mbarikiwe sana.
Be blessed.
Tuko tayari tuanze?
Are you ready for us to begin?
Mambo mengine tutaendelea taratibu
Other things, we will continue as time goes by to let each other know.
kufahamishana. Mimi naitwa Bishop Elibariki Sumbe.
My name is Bishop Elibariki Sumbe,
Natokea nchi ya Tanzania,
and I come from the country of Tanzania,
katika jiji moja linaloitwa la Arusha.
in a city called Arusha.
Naongoza kanisa linaloitwa Vuka Yordan.
And I am the head pastor of the church called Vuka Yordan.
Nina mke na watoto.
I have a wife and kids,
Kwa hiyo anawapenda na amewasalimia sana.
and she loves you, and she sends greetings to you.
Hallelujah.
Hallelujah.
Na kwa sababu hiyo basi naomba, kwa kuwa tulishaomba, naomba sasa tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Zaburi.
Because we already prayed, I would ask or request us to open our Bibles in the book of Psalms.
Zaburi sura ya 144 mstari wa kwanza.
Psalms 144 and verse number 1.
Umefika?
Are you there? Psalms 144 and verse 1.
Nami nitaenda kusoma katika jina la Yesu.
And I will read in the name of Jesus.
Na ahimidiwe Bwana mwamba wangu, anifundishaye mikono yangu vita, vidole vyangu kupigana.
Blessed be the Lord my strength, which teacheth my hands to war and my fingers to fight.
Haleluya.
Hallelujah.
Hapa Mungu anajifunua, anasema yeye ni Mungu anayefundisha wanadamu juu ya vita ili waweze kushinda vita vya kiroho.
God reveals himself and he says that he is the God who strengthens or teaches the human beings to be able to overcome the spiritual warfare.
Kama unaandika, andika jinsi ya kushinda vita vya kiroho.
So if you're writing, write how to overcome spiritual warfare.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu ndio anayemfundisha mwanadamu
It is God who teacheth a man
jinsi ya kupigana vita vya kiroho ili mwanadamu ili aweze kushinda.
how to wage spiritual warfare so man may overcome.
Katika kitabu cha Waefeso sura ile ya 4,
In the book of Ephesians chapter number 4,
pia Biblia imesema
and the Bible says,
tukianzia na ule mstari wa 10 mpaka 17,
beginning from verse number 10 to verse number 17.
sura ya 6, samahani, sio sura ya 6.
My apology. It is Ephesians chapter number 6
Na ule mstari wa 10
and verse number 10.
inaeleza, inasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme, mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Naona Mungu,
Verse 10 says, finally, my brethren, be strong in the Lord and in the power of his might. Verse 12, for we wrestle not against flesh and blood, but against principalities, against powers, against the rulers of darkness of this world, against spiritual wickedness in high places.
Mungu ndio anayefundisha mwanadamu, anamwambia vaa silaha zote za Mungu ili kushindana na adui shetani.
It is God who teaches a man how to put on all the armors of battle so that he can overcome the devil.
Mstari wa 12 anasema, kwa maana kushindana kwetu sisi
Verse 12 says, for we wrestle not
si juu ya damu na nyama,
against flesh and blood.
si katika hali ya kibinadamu ya damu na nyama,
It's not in a fleshly way,
bali ni juu ya falme, mamlaka, wakuu wa giza hili
but it is against powers and principalities and dominion and wicked forces of this world.
na majeshi ya pepo wabaya, sio pepo wazuri, wabaya katika ulimwengu wa roho.
He said wicked forces in high places.
Maana yake nini?
What does this mean?
Mungu anafunua kwa uwezo wa neno lake
God reveals the power of his word to tell the man
kumweleza mwanadamu kwamba ulimwengu wa roho ndio unaamua hatima ya mwanadamu chini ya jua.
that the spiritual realm is what actually makes decisions concerning man under the sun.
Mungu akiwa upande wa huyo mwanadamu na akamfundisha namna ya kushinda vita, mwanadamu yule atakuwa salama kwa sababu Mungu amejua namna ya kumfundisha.
And when God is on the side of a man and teaches him how to overcome, a man will become safe because God has trained him how to overcome.
Na mwanadamu huyo huyo akishindwa kwenye ulimwengu wa roho na adui na majeshi yake, mwanadamu huyo huyo anakuwa chini ya umiliki wa shetani,
And when man fails in the realm of the spirit to overcome, the same man become under the rulership of the powers of darkness.
na inatoa matokeo katika mwili wa damu na nyama.
And it does produce or reveal in the flesh.
Hebu sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand me.
Mwanadamu haishi kwa nguvu zake mwenyewe.
Man does not live by his own strength.
Hata kama ana maisha yake, ana nyumba yake, lakini anategemea ulimwengu wa roho upi ambao umekaa upande wake.
Even though he has his own life, he has his own house, but it depends which side of the spiritual realm is setting on.
Kama si wa shetani, basi ni ulimwengu wa Mungu aliye hai.
If it is not of the devil, then it must be of our God who is alive.
Ndio anaweza kaamua hatima ya maisha ya mwanadamu chini ya jua.
He can decide the fate of a human being under the sun.
Na kuna vitu ambavyo vinaweza vikaashiria mtu akajijua yuko kwenye ulimwengu upi.
And there are some signals which can give you direction to know which realm do you belong.
Kwa mfano, Mungu anapotufundisha maana yake anataka watu wake, kanisa lake, wapate kushinda siku zote na sio kushindwa na adui.
For example, when God is teaching us or training us, his intention is that his church should overcome all the time and not be defeated by the enemy.
Na shauku ya Mungu kumuumba mwanadamu, shauku yake anatamani mwanadamu awe chini ya miliki yake.
And the joy of God to create a human being and his great desire is that man should live under his rulership.
Ndio maana alimuumba mwanadamu kwa sura na kwa mfano wake Mungu.
And that is why he created a man in his own likeness and image.
Hebu sema amina.
Say amen.
Kwa hiyo ndio maana unaweza ukaelewa mwanadamu ni wa thamani sana.
So you can understand how precious a human being is.
Yesu alipokuwa anazaliwa au kabla hajazaliwa alitabiriwa na kina Isaya ataitwa Imanueli, maana yake Mungu pamoja na wanadamu.
Before Jesus was born, it was prophesied by Prophet Isaiah that he shall be called Emmanuel, which means God with man.
Na furaha yake ni kukaa na mwanadamu.
And his joy is to dwell with a human being.
Wasomaji wa Biblia mnaelewa
And those who read the Bible understands this,
kwamba nyumba ya Mungu ni mwili wako.
that the house of God is your body.
Nasema ama hamjui miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu?
The Bible says, do you not know that your bodies are the temples of the Holy Ghost?
Kwa hiyo shauku ya Mungu anataka akae na mwanadamu, amfundishe namna kukaa katika ulimwengu huu, afurahie maisha yake kizazi kwenda kizazi, Mungu akiwa mtawala wake.
So the joy or the desire of God is that he dwells in the body of a man and teach him how to overcome throughout his life.
Na mimi nataka nikuambie mapema tunapoweka msingi wa neno la Mungu,
And I'd like to tell you early as we lay the foundation,
uweza wa Mungu ni mkuu sana kuliko uwezo wa shetani.
the power of God is mightier than the powers of the enemy.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo nitasema mambo machache
So I will speak a few things to you.
jinsi Mungu anavyoweza kukufundisha vita vya kiroho ili uweze kushinda.
How God can teach you about spiritual warfare so that you can overcome.
Kwa mfano, shetani anatumia silaha gani ili Mungu asiweze kumkaribia mwanadamu aliyemuumba?
For example, what kind of weapons does the devil use to prevent a man to come closer to his own creation?
Na Mungu anamuonya ama na kumfundisha mwanadamu ama Kristo ama kanisa, analifundisha juu ya nini ili adui pia asiweze kumshinda mwanadamu.
And what are the things that God teaches a man for him to understand so that the enemy will not overcome him?
Kwa mfano, mtu anapoomba
For example, when a man prays
akiwa na hofu
and he's full of fear,
au mtu akiwa anaombewa,
or if someone is being prayed for,
uko kanisani kama mahali hapa,
you are in a church like in this setting, and they are servants of God all around,
watumishi wa Mungu wako wamenena neno la Mungu ambalo Mungu amewapa.
and they have spoken the word of God which God has given them.
Saa anaporuhusiwa kuombea watu,
When the time comes for them to be prayed for,
kama mtu mmojawapo ana hofu,
if there is one among us who has fear,
mtumishi yule hata akiomba kiasi gani, yule mtu hawezi kupokea.
it doesn't matter how much this man of God prays for the person, that person will never receive anything.
Au yeye mwenyewe kama anajiombea, Mungu hawezi kumpa majibu yake.
Or even if the man of God is praying for himself and is full of fear, God will not answer him.
Shetani anatumia mlango wa kuleta woga au hofu kwa mwanadamu ili kama njia ya yeye kuja kukaa kwa mwanadamu.
The devil uses the door called fear as a means of him to come and dwell in man's life.
Hebu sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand me.
Ukiangalia kitabu cha Zaburi
So if we go back to the book of Psalms,
sura ya 23
Psalms chapter number 23,
na ule mstari wa 4,
and we're going to look at verse number 4.
anasema, naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji.
Yea, though I walk through the valley of the shadow of death, I will not fear evil, for thou art with me. Thy rod and thy staff, they comfort me.
Mapito yanaweza yakawepo
Challenges can be there in the life of a man.
kwa mwanadamu, na Mungu anaweza akayaruhusu ili mwanadamu yule avuke kwenda ng'ambo nyingine.
And God can allow trials to come your way as a means of you to go to the other side.
Mapito yoyote Mungu hajaruhusu we ufe kwa hayo. Mungu aliruhusu upite ili uvuke ng'ambo ya pili.
God did not allow any tests or trials to come your way for you to die, but rather to use them as a means of you to cross over to the other side.
Ndio maana anasema nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti,
And that's why he says, yea, though I walk through the valley of the shadow of death.
sio bonde la baraka,
He did not say the valley of blessings.
sio bonde la furaha.
He did not say the valley of joy.
Kuna wakati mwanadamu atapita kwenye bonde la uvuli wa mauti,
There comes a time when a man will go through the valley of the shadow of death.
mahali ambapo anajua hajui kama atavuka pale.
A place that he would know, I am not sure if I will cross over.
Mauti maana yake unaona kama vile mambo mabaya yanakwenda kutokea na ndio mwisho wa njia yako.
Death means that you're facing some challenges which are hard challenges, and you feel like this is the end of my life.
Lakini Mungu anayetufundisha kanisa, anayefundisha watoto wake,
But God, who teacheth his children or his church, so that God can get the glory,
ili Mungu apate utukufu, anamfundisha mwanadamu, anamwambia ujapopita katika bonde la uvuli wa mauti hutaogopa mabaya.
he's teaching a man and say, yea, though you walk through the valley of the shadow of death, you will not fear evil.
Hebu sema sitaogopa mabaya.
Say, I will not fear evil.
Unajua mabaya?
Do you know evil?
Mabaya yanawafikia watu.
Evil can come to people.
Biblia inasema ufurahi unapotumbukia kwenye majaribu.
The Bible says, rejoice when you enter or fall into temptations.
Sio jambo ambalo umelipanga,
It is not something you have planned, but you find yourself in it.
unajikuta umetumbukia hapo. Lakini Mungu anasema usiogope mabaya.
But God says, do not be afraid of evil.
Kwa hiyo ukikaribisha kuogopa,
So when you invite fear,
hofu, Mungu atashindwa kukusaidia,
God will not be able to help you.
kwa sababu hofu ni mlango wa adui shetani.
Because fear is a door for the enemy to come through.
Hebu sema amina kama unaelewa.
Say amen if you understand me.
Adui ana milango yake ama ana njia zake kumletea mwanadamu.
The enemy has his own ways or his own doors to bring unto man.
Ndio maana mojawapo anasema ni hofu.
And And that's why he says one of the doors he uses is called fear.
Na Mungu anasema usiogope mabaya.
And God said, do not fear evil.
Hata kama umeona umefika katika kiwango cha chini cha mwisho kabisa, Mungu bado anakuambia usiogope.
Even if you find yourself at the lowest point of your life, still God says, do not fear.
Unamkumbuka Miriam pamoja na kina Lazaro
Do you remember Miriam and Lazarus
wa kwa Biblia
in the Bible?
ambaye alikufa?
Lazarus died.
Na Miriam alikuwa kuna namna ya wanaushirika na Yesu Kristo.
And Miriam had a way of fellowship with Jesus Christ.
Kwa hiyo akaugua, wakampa Yesu taarifa, hakuja.
So Lazarus got sick and they told Jesus, but Jesus never showed up.
Ndio maana katika maelezo ya Miriam anamwambia ungalikuwepo ndugu yetu asingekufa.
And that's why when Miriam was telling Jesus, said, if you were here, our brothers would have not been dead.
Manake alipata taarifa ya kwamba Lazaro anaumwa.
And he just got the news before that Lazarus was sick.
Na katika ulimwengu wa roho, maana yake waliomba na Yesu Kristo aliyovaa mwili wa damu na nyama alijua maombi yale yanayoombwa ili Lazaro asife apone, lakini akaruhusiwa afe.
And in the realm of the spirit, he knew that in the fleshly way, Jesus Christ knew that they were praying for Lazarus to live, but Lazarus died.
Ndio maana tunaona Yesu anamjibu Miriam, anamwambia sijakuambia mmemweka wapi? Sijakuambia ukiamini utauona utukufu wa Mungu?
And that's why Jesus is answering Mary, said, did I not tell you, if you believe, you will see the glory of God.
Wakati Yesu anataka amuone amemzika wapi ili Mungu ajitukuze, Miriam akaanza kumzuia Yesu Kristo asiende, anasema huko anakokwenda amenuka, wewe umechelewa, huko ananuka.
And when Jesus was inquiring about Lazarus, where have you laid him so he can go and minister? Miriam was trying to prevent him and say, no, he's stinking by now.
Yesu alikatishwa tamaa kwa sababu hiyo?
Was Jesus discouraged because of that?
Alimwambia tu mmemweka wapi?
All that Jesus said is, where have you laid him?
Na alipofika mahali hapo, pamoja na kumwambia ananuka, anamwambia ondoeni jiwe.
And when he gets to the location, all that Jesus said is, move the stone.
Alifufuka hajafufuka?
Did he rise up or not?
Maiti nasikiaga.
The dead body, can it hear?
Kibinadamu hata kama unaona ni ngumu, nataka nikwambie maiti inasikia sauti ya Mungu.
I want to tell you, even if it is difficult in human sense, but I will tell you this, a dead body can hear the voice of God.
Kuna vitu ambavyo vinafika upeo wa akili ya mwanadamu.
There are things that will come to the limitation of the understanding of a human being.
Unapofika mwisho, Mungu anasema amini tu utauona utukufu wa Bwana.
When you come to the end of your road, all that God is saying is just believe and you will see the glory of God.
Mungu alimwambia Miriam katika mwili wa damu na nyama.
God talked to Miriam while she was in her flesh.
Akamwambia, si nilikwambia ukiamini utauona utukufu wa Mungu?
He says, I told you, if you believe, you will see the glory of God.
Lakini Miriam alikuwa imani yake imeondoka.
But Miriam's faith had departed.
Ndio maana watu wengi, Wakristo wengi, watu wengi inapofika kwenye matatizo magumu, wanaona ndugu yao anafika karibu na mwisho, anaona maisha yake anafika na mwisho, anaona mwili wake ugonjwa umefika karibu na mwisho, anakata tamaa, anasema basi afadhali nife. Sikiliza, kama Mungu hajakuambia na kuchukua, simama mpaka mwisho, utauona utukufu wa Bwana.
And that's why many people, when they come to the situation that it is all said and done, there is nothing else they can do, they give up. And they say, it is better that I die. Listen to me. When you come to the end of the road, you've got to stand still until your answer comes.
Mauti inafuata mwanadamu anapofungua moyo wake.
Death follows after man. When man opens his heart.
Kama hajafungua moyo wake kuikubali hiyo mauti, mauti haiwezi kumvaa mtu ndani yake hata kama ana ugonjwa.
If you have not opened your heart to the spirit of death, that spirit will not come in your heart.
Kwa sababu mauti ni roho inayotembea.
Because death is a spirit that walks.
Kama unavyoniona natembea, ndivyo mauti naye inavyotembea, inatafuta nafasi.
As you see me walk, that is how death walks.
Yesu naye yuko anataka kupata nafasi kwenye moyo wa mwanadamu.
And Jesus also wants to get a chance in your heart.
Hebu sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand me.
Ukiangalia katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana,
If you go to the book of the John the Revelator,
nataka uone mpangilio shetani anavyofanya kazi na Mungu anavyofanya kazi.
I want you to see how the devil works and how God also works.
Nataka nikwambie maisha yako hayatabaki jinsi yalivyo.
And that's why I tell you, your life will never remain the same.
Ndipo utajua Mungu anakupenda upeo.
And then you will know that God loves you beyond human understanding.
Haleluya.
Hallelujah.
Tuangalie katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana
So let's go to the book of John the Revelator.
sura ya 6. Ufunuo wa Yohana sura ya 6,
The book of Revelation, chapter number 6,
chapter 6 verse 8.
mstari wa 8.
Nafika.
Are you there? Revelation chapter 6, verse 8.
Angalia. Nikaona natazama farasi wa rangi ya kijivu kijivu, na yeye aliyempanda jina lake ni Mauti. Hebu sema jina lake ni Mauti.
Say, his name is Death.
Na kuzimu zikafuatana naye. Nao wakapewa mamlaka juu ya roho ya nchi, waue kwa upanga na kwa njaa na kwa tauni na kwa hayawani wa nchi. Lakini nachotaka uangalie hapa, anasema yule malaika aliyekuwa amepanda jina lake sio Sumbe, sio wewe John, jina lake aliyokuwa anaonekana pale ni Mauti. Kwa hiyo ilikuwa inatembea inatafuta nafasi imvae nani amuondoe duniani. Hapa anasema hivi, yeye aliyempanda jina lake ni Mauti,
It says, and he who was on top of the horse, his name is Death.
na kuzimu
And hell followed with it.
zikafuatana naye. Kwa hiyo unapoona mauti mahali popote ujue ni mlango wa kuzimu unafuata naye.
So anywhere where you see death, please know there's a gate of hell that is after it.
Na inatafuta nafasi kwa mtu ambaye anakata tamaa, anapata hofu.
And is looking a chance to enter only through a man or a woman who has given up, and they allow fear to come in.
Maana wanajua sheria ya kiroho.
Because they know the spiritual principles.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa nini? Ndio maana Mungu anatufundisha sheria za kiroho.
This is why God is teaching us his own laws spiritually.
Kwa vipi? Kwa sababu Biblia inasema hatushindane kwa mwili wa damu na nyama, tunashindana katika ulimwengu wa roho.
Because the Bible says we wrestle not against flesh and blood, but we wrestle in the realm of the spirit.
Haleluya.
Hallelujah.
Hofu ni moja wa mlango wa shetani kuja kwa mwanadamu.
Fear is one of the doors of the devil to enter into a man.
Unamkumbuka mtu mmoja anaitwa Ayubu?
You remember a man called Job.
Na unajua mapito yake alivyopita.
And you know the challenges that he had to go through.
Hakuruhusu mauti ipate nafasi kwenye moyo wake.
But he did not allow death to enter into his life.
Hakukiri kwamba yeye afe kama alivyokiri Elia.
He did not confess that he should die like what Elijah did.
Maana Elia yeye alikiri kwamba anataka kufa, maana amebakia nabii peke yake. Mungu akamkataa.
Elijah said, I want to die because I am the only prophet who's remaining.
Mungu akamwambia hapana, sio wewe nabii peke yako, mimi nimekutumia wewe kama chombo. Wako manabii nimejisazia 70, ni wafichwa huko kwenye mapango. Nataka nikwambie, unapoona Sumbe anatumiwa na wewe ni nabii mojawapo ambao upo, Mungu anakuweka kwa nafasi yake, na kwamba Mungu ni tajiri wa watumishi wake.
And God told him, God said, no, you are not the only one. I have more prophets somewhere and somewhere. Let me tell you, when you see Sumbe is being used, please know you will also be used at your own time and chance.
Maana anayefanya kazi ndani ya wanadamu ni Mungu, yeye yule jana na leo na hata milele, kwa uwezo wa Roho wake Mtakatifu.
Because he who works in the heart of a man, it is God who is the same yesterday, today, and forever by the power of his Holy Spirit.
Awaye yote anapotumiwa kwenye Agano la Kale, Agano Jipya, hata sasa kwenye ulimwengu wa sasa, awaye yote anayetumiwa ni chombo cha Mungu tu, Mungu kudhihirishwa duniani, na wala si mali yake, na wala si yeye mwenye nguvu zake. Ni Mungu tu anabaki kutukuzwa, kubaki kama Mungu.
Anyone who's being used by God, whether Old Testament or New Testament, it is not a man, but it is God in a man, and the glory remains to our God who remains to be God.
Ayubu mwili wake ulianza kuharibika,
Job, his body began to deteriorate, but his spirit was strong.
roho yake ilikuwa na nguvu. Hakukiri mauti ingie ndani yake.
He did not confess death to enter into him.
Usiku na mchana
Day and night,
adui alikuja.
when the enemy came,
Kama uliona farasi kwenye kitabu cha Ufunuo,
as you saw the horse in the book of Revelation,
jina lake anaitwa Mauti na kuzimu zikafuatana naye.
the name is called Death, and hell was following after.
Ina maana zilimtembelea na Ayubu.
It means they also visited Job.
Zinamwambia Ayubu, sikubali bwana tuingie wewe ufe.
And they were telling Job, just agree so we can come in so you die.
Ayubu akakataa kukiri,
And Job refused to confess.
zikamwendea mke wake.
And they went to the wife.
Mke wake akavaliwa hiyo roho, akamwambia, baba, si ukubali tu ufe.
And the wife opened the door and the spirit of death came, and the woman said to the man, why don't you just accept and die?
Tena anamwambia, si umkufuru huyu Mungu ili ufe.
And this is what she said. Why don't you curse this God and die?
Kwa maneno mengine anasema, si umkosee Mungu ili Mungu asiwe upande wako.
In other words, she's saying, why don't you just wrong God so that God will not be on your side?
Nataka nikwambie mahali popote unapopita usimkosee Mungu, maana Mungu atakuwa upande wako.
Let me tell you, anywhere you go or whatever you go through, do not sin against God. He will defend you.
Kuna kitu unanielewa?
Do you understand?
Hofu ni mlango wa adui kumvaa mwanadamu.
Fear is a door for the enemy to enter into a man.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 na ule mstari wa 18.
1 Peter chapter 1 verse 4 and 1 Peter chapter 1 verse 4 and 1 Peter 1:4 verse 18.
Ndio. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 18.
Yohana.
Yohana John
Oh, sorry. 1 John. 1 John chapter 4.
mstari wa 18.
1 John chapter 4 and verse 18.
Biblia inasema katika pendo hamna hofu,
This is what the Bible says. There is no fear in love,
lakini pendo lililo kamili huitupa nje hofu,
but perfect love casteth out fear,
kwa maana hofu ina adhabu,
because fear has torment.
na mwenye hofu hakukamilishwa katika pendo.
And he that has fear is not made perfect in love.
Mtu awaye yote ambaye Mungu anataka amsaidie, akiona kuna mlango wa hofu anashindwa kumsaidia.
Anyone who needs God to help them, as soon as God sees there is fear in you, God will not help you.
Huwezi kukaa na mabwana wawili ndani ya nyumba moja.
You cannot have two masters in the same house.
Lazima mkubali huyu mkatae huyu, au ukatae huyu mkubali huyu.
You have to accept this one and reject the other one, or reject this one and accept the other.
Kwa hiyo hofu ni mlango wa adui kumkamata mwanadamu.
So fear is an entrance or a door to capture a human being.
Na wote tunajua Mungu ni pendo.
And all of us know that God is love.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa Mungu anajifunua ndani ya mwanadamu kwa udhihirisho wa upendo wake.
And God revealed himself in the heart of a man through his love.
Ndio maana Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili kila mwamini asipotee.
And that is why for God so loved the world, and he gave his only begotten Son, so whosoever believes in him will not perish.
Kwa hiyo tunaona silaha mojawapo, hofu ina adhabu. Biblia inasema hofu ina adhabu.
The Bible says fear has torment.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo ukijawa na hofu,
So when you are full of fear,
Mungu atashindwa kukusaidia.
God will not be able to help you.
Unaweza ukamuita asubuhi mpaka usiku na asitokezee.
You can call him from morning till evening and he will not show up.
Hiyo ni moja ya silaha ya adui mbaya sana.
This is one of terrible weapons that the devil uses.
Ndio maana anasema ujapopita kwenye bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya.
And that's why he says, when you go through the valley of the shadow of death, do not fear evil.
Na adui akishaingia ndani yako kwa njia ya hofu,
When the enemy enters you through the way of fear,
utaweza kuona viashiria mbalimbali.
then you will see certain signs.
Utaona unakosa ujasiri.
You will see that you lose confidence.
Kama ni mtu unayeomba, huwezi kuomba tena.
If you are a man who used to pray, you can no longer pray.
Ujue tayari adui amepata nafasi kwenye anga lako.
Then you know the enemy has already entered your space.
Na akishapata nafasi,
And when he gets a chance,
ndipo anaweza akaachilia yale ambayo ni mapando yake.
then he can release what we call his plantations.
Kama ni magonjwa yatakuja kwako.
If it is sickness, sickness will come.
Kama ni kufilisika, unaweza ukafilisika.
If it's to file bankruptcy, you will be bankrupt.
Magonjwa yakija kwako, utakwenda kwa daktari, watakusaidia kwa jinsi walivyosomea miili yetu, lakini utajikuta unaambiwa hii dawa utatumia mpaka maisha yako yote.
You will go to a doctor and they will help you according to how they have studied our bodies, And then they will prescribe some medication. But this is what they will tell you. You are going to use this for the rest of your life.
Wakati mwingine
And sometimes
unafika mahali unasema basi bora kufa.
you get to a place and you say, you know what? It is better that I die.
Ndipo ile mauti inapopata nafasi ya kupanga kifo chako.
Then the spirit of death has a chance now to take over you towards death.
Tangu Agano la Kale
Since the Old Testament,
tunaona kwa watumishi mbalimbali ambao Mungu aliwainua.
we see from different servants that God had raised.
Tukifuata mfano wa Israeli,
And if we take the example of Israel,
kulikuwa na tawala mbalimbali waliokuwa na wazunguka wa Israeli,
there were many other kingdoms that they were surrounding in Israel.
nao walitishiwa na maadui zao,
And there were threats by their enemies.
lakini walijifunza sheria ya Mungu.
But they had learned the laws of God.
Hakuna kuogopa,
There should never be any fear.
maana woga ni njia niliyosema ya adui kuja kwa mwanadamu.
Because fear, it is a way that the enemy can come to a man.
Unakumbuka habari ya Goliath pamoja na wana wa Israeli?
You remember the story of Goliath and the children of Israel.
Wakati wako uwandani wanataka kupigana,
When they were out there in the field getting ready to fight,
na Mungu akafanya njia, kwenye boma la mzee Yese. Yese akaona basi wacha nimtume kijana huyu achukue na zawadi kidogo, akaangalia kule jeshini vita inaendeleaje ama wamefikia wapi, amletee huyo baba yao, maana alikuwa mtu mzima, amletee habari.
and the Lord made a way through the house of Jesse to send a young man to carry food and some other stuff to bring news to their father because he was old.
Na saa hiyo ilikuwa mtawala wa Israeli alikuwa anaitwa Sauli.
And at that time, the king of Israel, his name was Saul.
Na tunaona Daudi alikuwa ni kijana mdogo
And we see that David was a young man
kati ya kaka zake waliokuwa vitani.
between the brothers who were fighting the battles.
Walipofika kwenye eneo la vita,
And when they get to the battlefield,
akakuta Israeli
and he found Israel,
wamekaa upande huu na majeshi yao,
they were sitting on the other side with their armies.
Wafilisti nao wamekaa upande ule pamoja na Goliath wao.
And the Philistines were sitting on the other side with their Goliath.
Kwa siku 40 Israeli imekawa inaogopeshwa na Goliath.
For 40 days, Israel was being threatened by Goliath.
Maana alisema, toeni mtu kwenu huko nipigane naye,
Because he had said, bring a man from your side and let me fight with this man.
nikimshinda nyie mnakuwa watumwa wangu,
If I overcome him, you become my slaves.
na mimi mkinishinda sisi tunakuwa watumwa wenu.
But if you overcome me, we become your slaves.
Unajua maana ya utumwa?
Do you know the meaning of slavery?
Hebu tusome hapo alafu, maana tunaweka msingi.
Let us read because we are still laying the foundation.
Katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ile ya 17.
In the book of 1 Samuel, chapter number 17.
Tuko pamoja?
Are we together?
Tuko pamoja?
Are we together?
Hebu sema amina kama tuko pamoja.
Say amen if we are together.
Sijakusikia, hebu sema amina.
I have not heard you say amen.
Tuanze ule mstari wa 9.
Let's start from verse number 9.
Tuende mpaka mstari wa 11.
And we will go to verse number 11.
Pale ambapo tumeelezea Goliath anaongea nini.
Where I was explaining to you what Goliath was saying.
Mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano inamuelezea Goliath, CV yake, uwezo wake, ni sifa yake, alikuwa mtu wa namna gani.
From verse 1, yes, from verse 1 to 5, it gives us a description of what kind of a man was Goliath.
Amen.
Amen?
Sasa hiyo hatutaki kwenda huko
No, we don't want to go there
kwa sababu hiyo ni viwango vingine.
because that is a different level.
Nataka niseme kwenye ulimwengu wa roho kuna viwango.
I want to say something. In the realm of the spirit, there are levels.
Kwa watumishi wa Mungu wanaelewa.
Servants of God understands this.
Kuna viwango kutoka chini kupandishwa, hata kama wewe wote tunaweza kuwa uniform moja ya wachungaji,
You can all be pastors, but there are different levels to each one of us, from the lower level to a higher level.
lakini kila mtu anajua aliitiwa nini.
Everyone knows what God has called them to do.
Kile ilichoitiwa ndicho Mungu atakufuatilia,
That which God has called you to do, that is what He's going to track you for.
ndicho ambacho utakwenda level by level.
That is what you are going to go level by level.
Wote tunakuwa kitu kimoja hapa.
And all of us are down here.
Nakumbuka juu ya wanafunzi wa Yesu Kristo,
I remember the disciples of Jesus.
walikuwa wanaitwa wanafunzi wa Yesu Kristo.
They were called the disciples of Jesus.
Na Yesu aliwachagua kwa sababu anamsikia Mungu anasema nini juu awachague kina nani, wanafunzi 12.
And Jesus chose them because he was hearing God that he should pick the 12 disciples.
Aliwafundisha, wakati mwingine aliwatenga, akakaa nao, akawafundisha mambo ya msingi.
And he began to teach them. Sometimes he separated them. And he sat down with them. And he began to teach them foundational things.
Ilienda ilienda wakiitwa wanafunzi wa Yesu.
He continued until they became, of course, the disciples of Jesus.
Kuna siku moja Yesu alialikwa huko Kana ya Galilaya kwenye harusi.
And one day, Jesus was invited at the wedding at the Cana of Galilee.
Na Yesu alienda pamoja na mama yake na wanafunzi wake.
And Jesus went with his mother and his disciples.
Na wakati divai ilipoishia,
And when wine came to an end,
wakamfuata mama yake Yesu.
and they went to the mother of Jesus.
Wakamwambia divai imetuishia.
And they said, we have no wine.
Ndipo mama yake Yesu akawaambia, msikilizeni huyu Yesu Kristo.
And the mother of Jesus said, listen to Jesus, my son.
Kwa sababu mama Yesu alikuwa amejua kile Mungu alichomwambia tangu alipokuwa amebeba ujauzito wa Yesu Kristo,
Because the mother of Jesus had already known what God had told him since when she was carrying the child in her womb.
kwamba huyu aliyembeba ni mtu wa namna gani.
That what kind of a child that she was carrying.
Hebu sema amina.
Say amen.
Ndipo mama yake Yesu naye akamfuata, akamwambia Yesu, hawana divai, wametindikiwa divai.
And the mother of Jesus went to Jesus and said, they have no wine. They lack wine.
Yesu akamjibu mama yake, saa yangu haijafika ya kufanya muujiza.
And Jesus answered the mother, my time is not yet.
Lakini akamwambia, msikilizeni yeye, msinisikilize, msikilizeni huyu.
But she said, listen to him, not me. Listen to him.
Unajua kwa nini?
You know why?
Yesu amepewa mamlaka mbinguni na duniani.
Because Jesus is given authority in heaven and here on earth.
Kwa hiyo wakawa attention wanamwangalia Yesu Kristo.
So they were all watching Jesus Christ.
Akigeuka huku wanamwangalia.
If Jesus was turning this way, they will look after him.
Akiangalia hivi wanamwangalia.
If he goes this way, they keep watching him.
Baadaye akawaambia, kajalizeni mabalasi maji.
Later, he gave them instructions and he said, go fill the barrels with water.
Mimi nafikiri walimwangalia kama ishara mama yake Yesu, wakamwambia mlichoambiwa fanyeni haraka, wacheni kuzubaa.
And I think they looked at the mother, and the mother was saying, listen, what he said to you, do it quickly, do it quickly.
Wakaenda wakajaza.
And they went and they filled up.
Wakaleta yale mapipa.
And they brought those barrels.
Maji yamejaa mpaka juu.
The water was full to the brim.
Akawaambia, pelekeni kwa mkuu wa meza.
And he said, take it to the head of the table.
Nafikiri mimi ningekuwa na wewe hapo,
If I was there with you, this is what we would tell Jesus.
tungemwambia Yesu, umesahau kuyaombea.
You have forgotten to pray.
Mungu aliumba mbingu na nchi kwa neno lake.
God created heaven and earth by his word.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo wakati alipokuwa anatamka ilikuwa ni neno lake lililoumba.
When he was speaking, it was the word that created.
Hebu sema amina.
Say amen.
Na walipopeleka, wakati mkuu wa meza na wahudumu wao hawajui kilichokuwa kinaendelea huku.
And when they took the barrels, and when the head of the table and all the servants did not know what was going on behind the scenes, when they drank the wine,
Walipokunywa hiyo divai, ikawa ni nzuri kuliko ile walioitengeneza kwenye harusi.
it was better than what they had made prior at the wedding.
Ndipo wanafunzi wake Yesu Kristo walikuwepo.
And then the disciples of Jesus were present.
Biblia inasema mwanzo wa ishara hizo Yesu aliufanya huko Kana ya Galilaya,
And the Bible says, the beginning of this sign that Jesus did at Cana of Galilee,
akaudhihirisha utukufu wa Mungu Baba,
and he revealed the glory of God the Father.
nao wanafunzi wake wakamwamini.
And his disciples, they believed in him.
Nataka nikuulize swali.
I want to ask you a question.
Walikuwa wanatembeaje na Yesu kama walikuwa hawajamwamini?
How did they walk with Jesus if they never believed him?
Maana yake ni hii.
This is what it means.
Kiwango walichokuwa wanamwangalia Yesu kama mwokozi wao
The level that they were looking at Jesus as their Savior
kilipanda kutoka hapo kikawa juu.
went up and it began to be more farther up.
Kama walikuwa wanamuona Yesu ni mtenda miujiza ya kawaida,
If they were just looking at Jesus performing miracles, he could heal the sick
anaweza akaponya mgonjwa, anaweza akahubiri habari njema, lakini hawakujua Yesu anaweza akabadilisha maji yakawa divai.
and he could preach the good news. But they never knew that Jesus could change water into wine.
Alipofanya namna hiyo, alipofanya huo muujiza, Biblia inasema wanafunzi wake Wakashangaa, wakamwamini.
When he performed that miracle, And the Bible says his disciples were amazed and they believed him.
Kuna kuamini mara ngapi?
How many times did they believe him?
Maana yake ni kwamba kiwango chao cha kumuona Yesu wakamuona ni wa tofauti kuliko walivyokuwa wanamuona.
This is what it means. The level that they saw Jesus this time, they saw he was a different man before they saw him.
Nataka niseme watu wa Mungu, Yesu atatokezea leo, ndio kiwango chako utakiona cha tofauti kuliko walivyokuwa wanamuona.
I want to say to you, man of God, when Jesus shows up, you will see a different level that you've never seen before.
Sema amina.
Say amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana yeye upana na kina na urefu hauwezi kumlinganisha.
Because he is in breadth, the width and the length of the glory of God.
Mungu anapotaka uongezeke kiroho,
When God wants you to increase spiritually, there are things he will take you through.
kuna vitu atakupitisha na kisha atajifunua kwako, ndipo kutoka hapo kiwango chako kitakwenda juu.
And then he will reveal himself to you. And then from there, your level will go up.
Na sio hivyo tu, Biblia inasema unatoka utukufu kwenda utukufu, unatoka utukufu kwenda utukufu.
And not only that, this is what the Bible says. You come from glory to glory, glory to glory.
Mkuu wa utukufu ni yeye mwenyewe.
He is the leader of the glory.
Hebu sema amina.
Say amen.
Na kuna wakati Yesu alikuwa wanapita kwenye bahari,
And there was a time Jesus, they were going through the ocean or the sea, and he was with his disciples.
yuko na wanafunzi wake, akaamua kupumzika.
And he decided to rest.
Sasa ghafla ikatokea dhoruba.
And suddenly a storm came.
Ilipotokea dhoruba, wakahangaika wao, maana akina Petro tangu ujana wao, wao ni wavuvi, wanajua kupiga makasia kule kwenye bahari.
And when the storm came, and they were in trouble because Peter and the rest, from their young age, they knew how to deal with the sea and the ocean.
Tunaweza tukasoma Biblia, tukaenda vyuo vya Biblia na vikatusaidia, na tukaona kama tumefika mwisho,
We can read from the Bible, and we can go to Bible colleges, and they can help us. And we can think that we have arrived.
na ukawa na uzoefu.
And you can be very, very familiar.
Lakini nataka nikwambie, tafuta Yesu akijifunua, unakuwa mwanafunzi kuliko ulivyowahi kufuzu.
But let me tell you this. When Jesus reveals himself, you become a disciple before you were before.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Akina Petro, upepo ulipokuja,
Peter, when the wind was blowing,
karibu ile chombo kipelekwe na maji,
almost the vessel was taken under by water.
karibu kizame,
Almost it was taken under.
wakawa wamechoka kutoa maji kwenye boti.
They were tired. They were trying to empty the vessel, take the water out.
Wakakumbuka tuna mtu mwingine hapa anatega kazi,
And they remembered, we have another man who's becoming lazy here.
ni mtumishi wa Mungu, lakini sasa huku tuko kwenye hatari.
He's a man of God. But we are in trouble.
Atamhubiria nani huku kwenye maji? Tutoke kwenye maji kwanza bwana.
Who's he going to preach about us kept coming out of this trouble?
Hawakwenda kumuinua kama mwokozi wao,
They did not go to him as their savior, but this is what they went and told him.
walienda kumwambia hivi, halo bwana mkubwa, inuka, kuna nini?
They said, sir, rise up. He said, what's going on?
Kuna nini huko nje?
He said, what's going on out there?
Wewe unalala uone kwamba tunaangamia?
He said, you're sleeping and we're perishing.
Soma Biblia yako, ndivyo alivyosema.
Read your Bible, that's what the Bible says.
Hauoni kwamba tunaangamia?
Can you not see that we are perishing?
Kama hauoni, inuka ufanye kazi uone.
Rise up and see what is going on.
Yesu akainuka taratibu,
And Jesus rose up slowly.
akaona bado wana hasira.
And he saw them, they were mad.
Hasira inakaa kifuani mwa mpumbavu.
You know, the anger stays in your chest.
Akajua hiyo naye bado somo lingine.
And he said, this is another lesson.
Akaondoka, akasimama.
And he left. And he stood.
Badala kuzoa yale maji,
Instead of helping them to carry the water outside the boat, he commanded the wind.
aliwaamuru upepo ukanyamaza kimya.
And the wind subsides.
Wao mpaka wageuka wasema, hii haijawahi kutokea, tuongezee imani.
And they looked at him and said, we've never seen this before. Increase our faith.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Lakini nataka nimalizie nini?
But let me finish by this.
Ndio tuende hapa kwenye Samueli.
And then we go to the main point.
Siku moja Yesu bado yuko na wanafunzi wake.
One day, Jesus was still with his disciples.
Walitoka huko sijui Yerusalemu au Mecca,
And they came from somewhere, Jerusalem somewhere.
wakatembea pamoja,
And they walked together.
wakafika mpaka Filipi Kaisaria.
And they went to Caesarea of the Philippi.
Walipofika, Yesu akasimama mbele yao,
And when they get there, and Jesus went further
akawaambia, hivi watu wanasema mimi kuwa ni nani?
and say, who do men say I am?
Kwa akili ya kibinadamu
When you use the human mind,
Tumetoka mji mbali huko tunatembea, unafika hapa unatugeuka, unasema watu wanasema mimi nani?
I mean, we came together from afar. Here we are, you're turning against us and you're asking us, who do men say I am?
Akasema wanasema wewe ni nabii wa kale,
And they began to say, some say you are a prophet.
wewe ni Yeremia.
And some say you're Jeremiah.
Alafu akamwambia na ninyi mnasema mimi kuwa ni nani?
But he said, you who are with me, who do you say that I am?
Ikawa kimya.
It was quiet.
Anaongea na kanisa.
He was talking to the church.
Sisi ni wanafunzi wake.
He said, we are his disciples.
Leo anatuulizaje swali hili?
How can he ask us such a question?
Anataka kutufukuza nini?
Does he want to kick us out?
Akauliza tena, nyinyi mnajua mimi ni nani?
And he asked them again, you guys know who I am.
Kuna jambo alitaka kuwafundisha.
Something he wanted to teach them.
Hawashindani katika ulimwengu wa damu na nyama. Huyaelewi mambo katika ulimwengu wa damu na nyama, unaelewa katika ulimwengu wa roho.
He said that you don't understand spiritual things in the natural realm, only in the realm of the spirit.
Ndipo mwanafunzi wake mmoja akafahamu.
Then one of his disciples,
Nadhani alisikilizia kutoka moyoni.
I think he heard from the Spirit.
Akasikia Mungu anajifunua ndani ya moyo wake.
And then he heard God was revealing in his heart.
Alipopewa hiyo nafasi, akasema wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
And when he was given a chance, he said, thou art the Christ, the Son of the living God.
Alitaja cheo cha juu sana, maanake Kristo ni mti wa mafuta wa Mungu.
He mentioned the highest rank because Jesus Christ is the anointed of God.
Aliposema namna hiyo, Yesu akajibu akamwambia, ya ni sawa, sio damu na nyama zimekufunulia jambo hili.
When he said that, and Jesus answered him, and he said, that's correct. It's not flesh and blood that revealed this to you.
Siku zote nimetembea pamoja na ninyi, hampati ufunuo. Huu sasa ni ufunuo wa kutembea kwamba mimi ni mali ya nani na nimetoka wapi.
All along I've walked with you, you never had revelation, but this one is a fresh revelation to know who do I belong to and where I came from.
Ndio maana kanisa hatushindani kwa damu na nyama, tunashindana na falme, mamlaka, wakuu wa giza, ili majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
And that's why the church does not wrestle against flesh and blood, but we fight against powers, principalities, and rulers of darkness in wicked and high places.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndipo alipomwambia sio damu na nyama zimekufunulia jambo hili,
He says, it's not flesh and blood that has revealed unto you,
ila Baba yangu wa mbinguni ndio alikufunulia jambo.
but my heavenly Father has revealed this to you.
Walipoanza kupata ufunuo
When they began to get the revelation,
wa kumwelewa Kristo katika roho na kujua Mungu anavyotenda kazi katika roho, mara ya mwisho alipanda nao kule mlimani,
to understand Christ in the Spirit, and to know how God works in their life. And the last time when he went with them to the mountain, he took four people.
alichukua watu wanne. Alimchukua Petro, Yohana na mwingine, ambao kwenye Wagalatia wanakuja kuandikwa kwamba wana sifa ya kuwa ni nguzo.
He took Peter, John, and another one. And in the book of Galatians, it is written that they had this particular character, that they were pillars.
Haleluya.
Hallelujah.
Alipowapeleka
And took them.
akawafikisha.
And they reached at a certain place.
Kumbuka ni miaka mitatu tu kabla Kristo hajapita msalabani ili aende mbinguni.
Remember, it is only 3 years before Jesus had to go through the cross so that he will ascend to heaven.
Alipofika huko akawaacha hatua hii.
And when he arrived there, and he left them a little bit away,
Yeye akaenda mwendo wa kutupa jiwe.
and he went like a stone cast space.
Akawaambia ombeni hapa.
And he said, stay here and pray.
Wakati wanaomba alikuwa anawafundisha namna kumsikia Mungu katika roho.
And while they were praying, and he taught them how to hear the voice of God in the Spirit.
Wakati wanaomba, ghafla wanafungua macho, wakamwona Yesu amebadilika,
As they were praying, suddenly they opened their eyes and they saw Jesus was transformed.
anang'aa.
He was shining.
Akatokewa na Elia, akatokewa na Musa, watumishi wa Agano la Kale ambao zamani hakukuwapo hata na picha.
And Elijah appeared and Moses appeared. These were the servants of the whole Old Testament that we never even had their photos.
Walijuaje huyo ni Musa? Walijuaje huyo ni Elia?
How did they know this is Moses, this is Elijah?
Na wakati hawana picha zao, walianza kupata uzoefu wa kutembea katika roho.
While they did not have their photos. They started now to understand what it means to walk in the Spirit.
Unapomwelewa Mungu katika roho,
When you know, they knew God in the Spirit.
maisha yako hayatabaki jinsi yalivyo.
And when you know God in the Spirit, your life will never stay the same.
Hata kama wanasema wewe utakufa kesho,
Even if they tell you you will die tomorrow,
natakwambia kesho yako wewe ndio unafufuka.
and you tell them, tomorrow I will resurrect.
Hata kama Wamekutishia kesho utakufa kwa kuuawa,
Even if they tell you tomorrow you will be assassinated,
hata kama uko jela na uliua na ukajuta na unaambiwa wewe ni kwenda kunyongwa,
even if they tell you you are in prison and they are going to hang you,
Mungu akijifunua katika ulimwengu wa roho anabadilisha hatima ya maisha yako.
when God reveals himself in the realm of the spirit, he can change the fate of your life.
Akibadilisha hatima ya maisha yako, anabadilisha kama ni mtumishi hatima ya huduma yako.
When he changes the fate of your life, he changes, even if you are a servant, your ministry will change.
Haleluya.
Hallelujah.
Hebu sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Ndipo Yesu hajawaambia mimi naongea na Musa wala na Elia.
But Jesus did not tell them that he was talking to Moses or Elijah.
Aliposikia wanaongea,
But when he heard them talk,
alipokuja Yesu kuwakuta wanafunzi wake,
and when Jesus came back and saw his disciples, and this is what he said.
akawaambia tunaweza kuondoka.
He said, can we leave?
Akasema Bwana, ngoja ngoja, hapa hatutaki kuondoka.
He said, no, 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 hold on, hold on. We are not supposed to live here.
Ikiwezekana tujenge vibanda vitatu.
If it is possible, let's build 3 huts.
Yesu akashangaa, vibanda gani?
And Jesus said, what's going on here? What kind of huts should we build?
Jenge kibanda cha kwako,
He said, one for you, one for Moses, and one for Elijah.
cha Musa, cha Elia. Tumeona.
He said, we've seen them.
Tumeona.
He said, we've seen them.
Hebu sema amina.
Say amen.
Leo nitakapoomba macho yako yatafunguka, utatembea kwa utakatifu, utaona neema ya Bwana.
When I pray, your eyes will open and you will receive.
Mungu ni wa wote wenye mwili.
God is the God of all flesh.
Mungu anataka nani atakayegeuka afanye ushirika naye.
He wants to know who will turn to communicate and partner with him.
Na Mungu akijifunua na kuambia watu watakupenda, hawatauliza dini yako, watataka Mungu anayejifunua ndani yako.
And when God reveals himself, I tell you, people will love you without even asking your religion.
Umeelewa kitu nasema? Mungu amekuja kujenga mwili wa Kristo kupitia watumishi wake.
He comes to build the body of Christ through his servants.
Haijalishi wako maeneo gani, haijalishi walikandamizwa kiasi gani.
It doesn't matter where they are. It doesn't matter how they were oppressed.
Wanadamu hao ambao naona wengi, wengine wao wameharibiwa na adui,
All these men that you see, many have been destroyed by the enemy.
hata ukimwambia habari za Mungu hataki kukuelewa.
Even if you tell them about God, they don't want to understand.
Kwa watumishi wa Mungu, huu ndio ujumbe wa watumishi wa Mungu.
But this is a message to the servants of God.
Wacha kuhangaika kibinadamu.
Stop going left and right in human sense.
Kula gharama ya kukaa mbele ya Mungu aliye hai.
Pay the price to stay before the feet of Jesus.
Mungu atajifunua na kukuambia yapasayo.
God will reveal himself and tell you what to do.
Na ndipo ghafla wanadamu hao wanaowaona wazuri na wabaya watageuka wenyewe, watamtafuta Mungu ambao wanamtumikia.
And suddenly, the same human beings you see, good and bad, they will turn themselves and they will seek the God that you serve.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya watu wa Mungu.
Hallelujah, people of God.
Baada ya hapo,
After that,
kusudi la Kristo alikuwa wafikishe wanafunzi wake mahali hapo.
it was the purpose of Jesus to bring his disciples at that particular level.
Lengo ili Mungu awe anajifunua kwao.
Today now God has revealed himself to them.
Ndio maana maswali yale waliokuwa nayo wakati Mungu hajifunui yakaanza kufutika, maana walikuwa na maswali.
Because they had many questions before God revealed this to them, they began to diminish.
Kama wewe ulivyo na maswali.
Just like the way you have questions today.
Unajua walikuwa wanajiulizaje? Walikuwa wanajiulizaje unajua?
You know what they were asking?
Nakumbuka mfano mmoja wa Petro.
You remember one example of Peter.
Nakumbuka mfano mmoja pia wa wana wale wa mama yao aliyekuja kuomba kwamba Yesu, ukienda mbinguni nipe watoto wangu, huyu mmoja akae mkono wa kuume, wa kushoto.
And you remember the example of the sons of Zebedee, two sons of Zebedee, that they went through their mother to ask favor for Jesus, that we should sit left and right when you enter your kingdom.
Petro aliuliza, tumeacha vitu vyote tukakufuata wewe, tutapata nini basi?
Peter asked, we have left all and we followed you. What are we going to get?
Alikuwa anaelezea hali ya umaskini wakati anamtumikia Mungu.
He was talking about the position that he was of poverty while he was serving God.
Leo watu wangapi hata wanakaa Marekani na Ulaya na kila mahali, lakini bado maisha ni maskini, wanapambana hata kama nchi hata kama taifa ni tajiri.
Many people today, though they live in America or Europe or anywhere else, but they're fighting in life and they're still poor.
Watu wangapi wanatoka kwenye mabara mengine ikiwepo na Afrika ambao wanatoroka, wanapitia njia ngumu ya baharini, wengine wanakufa. Lengo lao wanakimbia maskini, wanafikiri wakifika nchi za Ulaya ndio wanatajirika.
Many people escape from Africa and other countries, and they're going to other nations thinking that when they get there, they will become very rich, even though some die along the way.
Tatizo liko wapi?
Where is the problem?
Nani anayeweka utajiri na heshima ni nani?
Who brings riches and honor? Who is he?
Sikilize.
Listen.
Sikilize.
Listen.
Petro anamuuliza Kristo, nani mwanafunzi wake?
Peter is asking Jesus, and he's one of his disciples.
Tumeacha vitu vyote,
Say, we've left all.
tutapata nini?
What are we going to get from you?
Aliwaambia utapata hapa duniani mara 100
Jesus said, in this world you will get 100-fold with all persecutions, and then the kingdom of God.
pamoja na udhia na kisha ufalme wa mbinguni. Lakini hawakupata hapo hapo.
But it did not happen just like that.
Mungu akawa anawafundisha.
God began to teach them.
Na wakati fulani Yesu alipitia hapo akakuta changamoto ya maisha, hata mama mkwe wa Petro akamkuta naye yuko hapo anamsaidia nyumbani kwa Petro, na alikuwa anaumwa, maisha ni magumu.
And Jesus himself passed through the house of Peter and found that the mother-in-law of Peter was sick because life was difficult. There were challenges.
Yesu akamwombea mama yake Yesu, mama mkwe wa Petro akainuka akawatumikia. Kwa maisha ilikuwa changamoto.
And Jesus prayed for Peter's mother-in-law, and she rose up and she was healed and took care of them. But life was full of challenges.
Wakati Mungu alianza kujifunua wakaelewa,
But when God began to reveal himself to them and they began to understand, and Jesus said,
ndipo Yesu akasema, mimi nakwenda kwa Baba,
I'm going to the Father.
naenda kuandalia makao,
I'm going to prepare a place for you, but I'm sending you
lakini nawatuma ninyi. Kazi kubwa kuliko hizi nilizozifanya na ninyi mtazifanya.
greater works than this that I have done. You shall also do it.
Yesu alipopaa kwenda juu
And when Jesus ascended up to heaven,
hakuacha hivi hivi.
he did not leave them alone.
Ilikuwa kuna kitu anatengeneza.
There was something he was making.
Biblia inasema siku hiyo aliwaita
The Bible says, on that day he called them, those disciples.
wale thenashara, tayari wakabadilishiwa jina,
And the name was changed now
maana walikuwa wanafunzi wake.
because they were his disciples.
Mungu ameanza kujifunua kwao.
God now began to reveal himself to them.
Siku hiyo akawaita, wakaenda.
And then he called them. And they followed him.
Walipofika,
And when they reached at a certain place,
wamekuja wakafika.
so they came to a place.
Biblia inasema Yesu akawapa uwezo na mamlaka juu ya pepo wabaya na kuponya magonjwa na kila kitu.
The Bible says, and Jesus gave them power and authority against all unclean spirits and heal every kind of diseases.
Nasema akawapa uwezo na mamlaka juu ya,
He said he gave them power and authority above.
si ndio nasema hivyo?
That's what the Bible says.
Juu ya, maanake kile kilichokuwa juu kilikuwa juu ya wanafunzi wa Yesu.
Above, it means that which was above, now it became under the disciples of Jesus.
Sheria ya kiroho,
The spiritual law, before you overcome,
kabla hujashinda magonjwa yanaweza kukuvamia, njaa ikakuvamia, shida ya kila namna.
diseases can hit you, trouble can hit you, and even anger or whatever can hit you.
Lakini walipofaulu kiroho, Yesu akawapa uwezo na mamlaka juu ya magonjwa, mateso.
But when they succeeded spiritually, Jesus gave them power and authority above every sickness, every torment, and all the torments and sicknesses and demons and powers of darkness became under.
Maana yake hayo mateso, magonjwa, mapepo, ufalme wa adui ukawa chini, wanafunzi wakawa juu na wakawa mitume.
And the disciples were up, and they became apostles.
Hawakuitwa wanafunzi tena.
They were not called disciples anymore.
Hicho ni kiwango cha sheria ya kiroho.
This is a level of the spiritual law.
Na kutoka hapo, angalia, wanaenda kusimama mbele ya watu
And from there, look, they went to stand before the people.
siku ile ya Pentecoste.
And the day of Pentecost.
Hakuwaalika watu njooni.
He did not invite people come.
Wao walikuwa wanapokea nguvu kutoka juu
They were receiving power from above of the Holy Ghost.
ya Roho Mtakatifu. Ndimi zikatokea ndani yao.
And the tongues came out of their mouth.
Kila mtu akaanza kunena kwa lugha.
Everybody began to speak in tongues.
Kutoka hapo, wale ambao walikuwa waona watu wa Mesopotamia wananena Kiyahudi
From that moment, when they saw the people of Mesopotamia speaking in different tongues,
na wengine Wayahudi wananena kwa lugha nyingine.
and the Jews were also speaking in other tongues,
Mungu husababisha matukio ili watu wamuone.
God can cause some events so people can see him.
Ghafla watu wakaja wengi siku hiyo, wakaokoka zaidi ya watu 3,000.
Suddenly people came and 3,000 souls came to the kingdom of God.
Nataka niseme neno, Marekani, watumishi watakaokaa vizuri na Mungu,
Let me say something. In America, the servants who will be staying in good standing with God,
Mungu anaenda kuwatumia kwa ishara na miujiza,
God will use them with signs and wonders. Hallelujah.
na uamsho utatokea mkubwa sana,
And big revival will come
maana Mungu atajifunua waziwazi na shetani na maajenti wake watanyamaza kimya.
because God will reveal in the open. And the devil and his agents will be subdued.
Sio kwamba hawatakuwepo.
It's not that they're not going to be there, but God will do vice versa.
Mungu anafanya vice versa. Wanafunzi walikuwa chini, wafalme wa giza walikuwa juu yao,
The disciples were under, and the kingdom of God, darkness was up.
lakini Yesu aliwapa uwezo na mamlaka juu yao.
And Jesus gave them power and authority above.
Hao waliokuwa juu wakashushwa chini.
So who were up went down.
Ndicho Mungu anachokwenda kufanya.
This is what God is going to do.
Magonjwa hayatawaweza watu tena. Mateso hayatawaweza watu tena.
Torment will not overcome you.
Watu wamefungwa kwenye ulimwengu wa roho,
People are bound in the realm of the spirit.
wanatamani kutoka. Ndio maana unaona watu wengi, Mungu ananiambia wamefungwa. Watu wengi wanatembea wakiwa na udhaifu kwa sababu wamefungwa na ufalme wa adui, kwa sababu na nguvu juu yao.
And they desire to come out of it because many are tied and bound in the kingdom of darkness because their power is above them.
Kama unanielewa sema amina.
If you understand, say amen.
Kama unanielewa sema amina.
If you understand, say amen.
Unataka niendelee kidogo?
Do you want me to continue a little bit?
Maana nilikuwa nataka kusoma Goliath
Because I was talking about Goliath
na wana wa Israeli. Na wana wa Israeli.
and the children of Israel.
Sikiliza ule mstari wa 10
Listen. Verse number 10.
kwenye waraka wa kwanza wa Samueli sura ya 17.
1 Samuel chapter number 17 and verse number 10.
Yule Mfilisti akasema, nayatukana leo majeshi ya Israeli, nipeni mtu tupigane.
And the Philistine said, I defy the armies of Israel this day. Give me a man that we may fight together.
Basi Sauli na Israeli wote waliposikia maneno hayo ya Mfilisti, wakafadhaika, wakaogopa sana.
When Saul and all Israel heard those words of the Philistine, they were dismayed and greatly afraid.
Hofu inamuondoa Mungu
Fear removes God.
mpaka Mungu alete mtu ambaye hajashambuliwa na hofu.
Until God brings a man who has not been defeated by fear.
Je, alipatikana?
Did they find such a man?
Alipatikana.
Yes, he was found.
Ukiendelea ule mstari wa chini hapo,
When you continue the next verse,
tutafute ule mstari wa 10 na tuanzie ule mstari wa 20 na mstari wa 20 na 22 na kuendelea.
let's go to verse number 22 onwards.
Basi Daudi akaviacha vile vyombo vyake katika mkono wa mlinda vyombo, akakimbilia jeshi, akafika akawasalimu ndugu zake. Hata alipokuwa akisema nao, kumbe yule shujaa angalia anaitwa shujaa. Yule shujaa alitokea, yule Mfilisti wa Gath, jina lake Goliati, alitoka katika jeshi la Wafilisti akisema maneno yale yale, naye Daudi akasikia.
And David left his carriage in the hand of the keeper of the carriage and ran into the army and came and saluted his brethren. And as he talked with them, behold, there came up a champion, the Philistine of Gath.
Angalia roho ya hofu inavyofanya kazi. Mstari wa 24. Na watu wote wa Israeli walipomuona yule Goliati, walipomuona yule mtu, wakakimbia wakaogopa sana.
It says, Goliath by the name, out of the armies of the Philistines, and spake according to the same words, and David heard them. And all the men of Israel, when they saw the man, fled from him and were sore afraid.
Ndipo hata mfalme hakujua la kufanya Sauli. Ndio maana Biblia inasema mstari wa 25, watu wa Israeli wakasema, je, Mmemwona mtu huyu aliyepanda huko? Hakika ametokea ili awatukane Israeli. Basi itakuwa mtu yule atakayemuua mfalme atamtajirisha kwa utajiri mwingi, naye atamuoza binti yake na kuifanya mbari ya baba yake kuwa huru kabisa. Daudi akaongea na watu waliosimama karibu akasema, je, atafanyiwaje yeye atakayemuua Mfilisti huyu na kuondolea Israeli aibu hii? Angalia, unapoingiwa na hofu, ile roho inapata nguvu, inakuwa ni aibu kwa kanisa.
And the men of Israel said, Have ye seen this man that is come up? Surely to defy Israel is he come up? And it shall be that the man who killeth him, the king will enrich him with great riches, and will give him his daughter, and make his father's house free in Israel. And David spake to the man that stood by him, saying, What shall be done to the man that killeth the Philistine, and taketh away the reproach from Israel? For who is this uncircumcised Philistine that he should defy the armies of the living God?
Ukiangalia ule mstari wa 32,
And when you go to verse number 32,
Daudi akamwambia mfalme Sauli,
and David told King Saul,
usizimie moyo.
Let no man's heart fail.
Ndio ilikuwa point ya kwanza.
This was number one point.
Mungu alipokuwa ndani ya Daudi
When God was inside David,
akimjibu mkuu wa nchi kwamba ameingiwa na hofu, asivunjike moyo au asizimie moyo.
and David was telling the king, because a fear had entered him, that do not faint.
Anamwambia usizimie moyo mtu yeyote kwa ajili ya huyu. Mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu.
He says, do not faint. Anybody should not, but I, your servant, I will go and fight against the Philistine.
Angalia Sauli anavyomkataza, Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu kupigana naye, maana wewe huyu kijana tu na huyu ni mtu wa vita tangu jana wake.
And Saul said, you cannot fight this man because he's a man of war since his youth.
Ndipo Daudi anamuonyesha CV zake.
And now David is pulling out his CVs.
Daudi anamwambia Sauli,
And David tells Saul,
mtumishi wako alikuwa mchunga kondoo na za baba zake, na alipokuwa akija simba na dubu kumkamata mwanakondoo wa lile kundi, mimi nilitoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake, na akinirukia humshika ndevu zake, nikampiga, nikamuua. Mtumishi wako alimuua simba na dubu, pia na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao, kwa sababu amewatukana majeshi ya Mungu aliye hai.
and David said unto Saul, thy servant kept his father's sheep, and there came a lion and a bear, and took a lamb out of the flock. And I went out after him and smote him, and delivered it out of his mouth. And when he arose against me, I caught him by his beard, and smote him and slew him. Thy servant slew both the lion and the bear. And this uncircumcised Philistine shall be as one of them, seeing he has defied the armies of the living God.
Hivi ni viwango
These are levels.
vya vita vya kiroho
Spiritual warfare
kati ya taifa na taifa.
between a nation and a nation.
Na ukija katika ulimwengu wa watumishi wa Mungu,
And when you come now in the area of the servants of God, when you're called by God,
unapoitwa na Mungu na ukaona anatenda kazi na wewe,
and you see that God is working with you and in you,
kuna kiwango cha mwisho ili ushinde.
there's a last level, so you overcome that level,
Utakutana na ufalme wa Goliath,
you will meet with the kingdom of Goliath,
ambao ni nguvu ambayo kibinadamu unaweza kupata hofu na ukiona kwamba siwezi nikashinda.
which is the power as a human being, you will get scared and you will see that you cannot overcome it.
Lakini ukielewa jambo hilo,
But if you understand this particular secret,
ndipo unaposhinda unakuwa mtu wa tofauti kufikia maono Mungu aliyekuitia.
and when you overcome, you become a different person who can now see.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini pia kwa kanisa,
But also for the church,
adui anapopata nafasi, anapopanda mambo mabaya
when the enemy finds a chance to plant some evil or discords,
ambao kila wakati ananena mauti katika maisha yako,
especially when he speaks death into your life, to your children, in your servanthood, even in your body, in your job and businesses.
mauti kwa watoto wako, kwenye utumishi wako, kwenye mwili wako, kwenye kazi zako. Ndio maana Goliath alikuwa anasema,
And that's why Goliath was saying,
nitakieni mtu mmoja nije kumuua, nikimuua nyie mnakuwa watumwa wetu,
he said, bring me one man so I may kill him. When I kill him, you become my servants.
na mimi yule akiniua tunakuwa watumwa.
And if that person kills me, I will be your servants.
Shetani akimkamata mtu
When the devil gets a hold of somebody in the realm of the spirit,
kwenye ulimwengu wa roho, unakuwa mtumwa wake, maana amekuweza.
you become his slave because now he is over you.
Kila aliyekamatwa jioni ya leo,
Anyone who has been bound tonight, Maybe you, maybe your family, or maybe your job, or maybe your ministry.
iwe ni wewe, iwe ni familia yako, iwe ni kazini kwako, iwe ni huduma yako. Adui Goliath ataondolewa na Mungu leo.
The enemy Goliath will be removed by God.
Inakuwaje? Mungu anasema nitatenda kazi, naye ni nani atakayeweza kunizuia?
God says, I will work with you, and who can stop me from doing so?
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Uko tayari?
Are you ready?
Moyo wako uko tayari kwa ajili ya Mungu?
Is your heart ready for God?
Naomba uchukue nafasi ya kusimama.
I would like you to stand, please.
Asante kwa uvumilivu mkubwa wa kunisikiliza.
Thank you for your patience and for taking time to listen to me.
Naomba usimame. Naomba kwa dakika mbili kila mtu akaombe.
I would ask you for 2 minutes. I want everyone to pray.
Na kabla hatujaomba, kama hujampa Yesu Kristo maisha kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako,
And before we pray, if you have not given the Lord Jesus Christ your life for him to be your Lord and Savior,
maana kuna kitu cha tofauti Mungu anataka kufanya.
because today there is something different that God wants to do.
Kusiwepo na halali wowote kwenye ulimwengu wa roho juu ya maisha yako.
Let there be no obstacle in the realm of the Spirit about your life.
Amina.
Amen.
Kwa hiyo tutakuwa tunaabudu taratibu, alafu
So slowly we'll begin to worship.
nitakukaribisha kama hujampa Yesu maisha.
And I will invite you, if you have not given your life to Jesus, I would like to invite you up here.
Watumishi wa Mungu wamepewa kibali cha kuunganisha wana wa Mungu na Mungu aliye hai.
The servants of God are given the permission to unite human beings with their God.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo wakati tunaipata watu wawili watatu hapo wanapoabudu,
So as some worship people will come up here to lead us into a song, I request you, if you have not yet known the Lord Jesus Christ, I want to give you the invitation.
unaweza ukawa wewe ni Mkristo lakini uliacha imani kwa sababu ya mapito.
You may be a Christian, but you walked away from faith because of the challenges of life.
Mungu anataka urudi tena miguuni pake.
But God wants you to return back to Him.
Miujiza iko kwake, yes.
Miracles are in Christ.
Ndio maana hata Lazaro muujiza ulifanyika, mtu aliyekuwa ameoza, Mungu akamfufua. Lakini kumbuka Lazaro naye alikuja kufa tena, ameenda mbinguni.
And that's why, remember, that's why Lazarus was dead and his body was stinking, but God touched him and he came back to life. But remember, he died again later and went to heaven.
Miujiza ni ishara ya kuonyesha Mungu anaonekana wazi.
Miracles are a sign to show that God can be openly revealed.
Lakini Mungu anakutaka roho yako.
But God is interested in your heart
Maana alikuumba kwa sura na kwa mfano wake.
because He created you in His own image and likeness.
Ukisema sawa, wakati watumishi wanaimba hapa, njoo pole pole, maana hapa hupokei dini yangu wala dini yako, unampokea Yesu Kristo kwenye moyo wako.
So as the servants, as they sing, I want to invite you to come, because you're not coming to receive any religion, not mine, not anybody's, but you're receiving Jesus Christ in your heart.
Yesu, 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 Yesu. Hallelujah. Sema Yesu. Oh, sema Yesu. Oh, sema Yesu. Mwite Yesu.
Zetu wa sala ya toba, maana
As we are going to lead our fellow brethren in a prayer of repentance.
hii ni kazi ya Mungu.
This is the work of God.
Wewe ni kazi ya Mungu.
You are the work of God.
Wewe ni mali ya Mungu.
You belong to God.
Mungu anakutaka ufanye ushirika naye.
God wants you to reconnect back with Him and fellowship with Him.
Umpokee awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako,
To accept Him to be the Lord and the Savior of your life,
ili aweze kuhusika na maisha yako.
so that He can be concerned about your life.
Kwa hiyo kumpokea Yesu Kristo sio kupokea dini mpya.
So to accept Jesus Christ, it is not to accept the new religion.
Ni kumpokea Mungu ndani ya roho yako.
It is to accept God in your spirit,
Maana wewe ni mali yake.
because you belong to Him.
Sema kwa sauti maneno haya.
Now I want you to repeat with a loud voice these words.
Na wale ambao wanatufuatilia kwa njia ya mtandao,
And those who are following via the media,
naweza kufanya sala hii pamoja na ndugu zetu ambao tayari tuko mbele hapa.
you can pray this prayer with all those who are here already.
Sema Bwana Yesu.
Say, Lord Jesus.
Sema kwa sauti, Bwana Yesu,
Say, Lord Jesus,
nimelisikia neno lako.
I have heard your word.
Wewe ndio uliotupenda ulimwenguni
You are the one who loved us in this world.
na ukaja ukafa msalabani kwa ajili yetu,
And you came and died at the cross for us.
na kila atakaye kuamini hatapotea.
And anyone who will believe in you will not perish.
Na kupokea ndani ya moyo wangu, Yesu Kristo,
I accept you into my heart, O Lord Jesus.
unisamehe dhambi zangu,
Forgive my sins.
uliandike jina langu katika kitabu chako cha uzima,
Write my name in the book of life.
na ulifute jina langu katika kitabu cha hukumu.
And erase my name from the book of judgment.
Na mkataa shetani na kazi zake zote.
I renounce the devil and all his works.
Asante kwa kunisamehe dhambi zangu.
Thank you for forgiving me my sins.
Asante kwa kuniokoa.
Thank you for saving me.
Amen.
Amen.
Baba, ninaomba juu ya watoto wako ambao wameyatoa maisha yao kwako.
Father, I pray upon your children who have given their lives, O Lord.
Kutoka sasa uwalinde.
From now, protect them.
Kwa damu yako iliyomwagika msalabani watakase.
By your blood which was shed at the cross, sanctify them.
Roho wako aje ndani yao.
May your spirit come upon them.
Mungu waongoze katika maisha yao.
Oh God, lead them in their lives.
Asante katika jina la Yesu.
Thank you in the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Naweza ukainuka taratibu karudi kwenye nafasi yako wakati watumishi wa Mungu hapa wanaendelea kuimba taratibu.
So slowly, I want you to go back to your seats while the servants of God continue to worship.
Alafu tutakwenda kuomba.
Yesu, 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 Hallelujah. Yesu, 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 Hallelujah.
Wakati tumesimama hivyo,
While we are still standing,
nataka niseme jambo moja.
I want to say something to you.
Mungu yuko tayari kutuhudumia hapa.
God is ready to minister unto us.
Na ninaona mbingu zinafunguka.
And I see heavens have opened.
Unaonaje Sumbe?
What do you see, Sumbe?
Naona katika roho.
I see in the realm of the Spirit.
Hata kama nakuangalia macho yangu naona katika roho.
Even as I look at you, my eyes can see in the realm of the Spirit.
Nataka niseme
I want to tell you this.
kabla sijaomba mambo mawili,
Before we pray, two things.
tutakataa roho ya woga
We are going to denounce the spirit of fear,
ambaye imewatesa watu, hawajui destiny yao itakuwaje.
which has tormented many of us who do not know our destinies anymore.
Maana Mungu ananiambia watu wengi wa eneo hili la Wisconsin
Because God says, many people in this land of Wisconsin,
ni watu ambao wana ufahamu ambao haujavurugwa na adui.
they have understanding which has not been messed up by the enemy yet.
Ni watu wana nguvu katika ufahamu, katika uelewa.
There are people who have strong understanding.
Lakini pia kuna watu wengi wa eneo hili ambao wameshushwa vyeo vyao katika maeneo mbalimbali ya kikazi.
But there are many people who have been demoted in different areas of their working places.
Nitaomba
I'm going to pray.
kila mtu aliyoshushwa kwa namna moja au nyingine, Mungu anaenda kumboost tena juu.
Anyone who has been demoted in one way or another, the Lord God will lift you up again.
Maana wengine wako hapa na wengine wako area ya Wisconsin.
Others are here and others are in other places in Wisconsin.
Jambo lingine,
Something else.
kuna watu ambao ni wagonjwa.
There are people who are sick.
Lakini Bwana ananiambia magonjwa hayo wengi wao ni kama wameyarithi.
But the Lord is telling me many of those diseases is like they have inherited them.
Ni kama laana ya kurithi.
It is an inherited curse.
Ndio maana ukikaa naye ukimueleza
And that's why if you sit with such a person and tell them, or if you ask them,
au ukimuuliza, atakwambia shangazi yangu alikuwa na tatizo hili,
they will tell you, my aunt had the same problem.
mjomba wangu alikuwa na shida hii,
My uncle had the same problem.
baba yangu fulani alikuwa hiki,
My father had the same problem.
babu yangu alikuwa na hiki.
My grandfather had this.
Yaani magonjwa ya laana waliopigagwa wao inaenda kizazi kwenda kizazi,
The diseases and sicknesses which they had them, now they go from generation to generation.
na kazi yake ni kuwadhalilisha wana wa Mungu.
And the work of this kind of attacks is to ashame the children or sons of God.
Baada ya kukataa roho ya hofu,
After we denounce fear,
nitatubu pia kwa ajili ya wale ambao magonjwa hayo yana uhalali.
I'm going to repent for those that those diseases have legal right to afflict them.
Na kutoka hapo Mungu ataingilia kati sasa.
And from there, God will intervene.
Mungu atapita, hakuna atakayeachwa kuponywa.
And God will pass by, nobody will be left.
Nasema haya kabla ili Mungu atakapofanya usimuone Elibariki Sumbe, umuone ni Mungu kwa sababu tuko hapa kwake.
I'm telling you this ahead of time so that when you see what God is going to do, you are not going to say it is Elibariki Sumbe, but it is God himself.
Sema maneno haya: Bwana Yesu,
Say these words, Lord Jesus,
tuko mbele za uso wako.
we are before your face.
Israeli ilitishiwa na Goliath,
Israel was threatened by Goliath,
hata hofu ikalikamata jeshi lote la Israeli.
and fear came through the armies of Israel.
Na leo sisi ni Israeli ya kiroho, e Bwana.
And today we are the spiritual Israel.
Israeli leo kanisa ni Israeli ya kiroho.
Today the church is the spiritual Israel.
Kuna roho ambazo zimetishia maisha ya watu wengi
There are spirits that has threatened the lives of many
na kuwaletea hofu.
and to bring about fear.
Na kutoka hapo
And from there,
nahitaji msaada wako Bwana. Kama ulivyomuinua Daudi,
I need your help, Lord. As you lifted David,
kutoka leo Bwana niondolee roho ya hofu na unipe ushindi.
Na kukataa wewe roho ya hofu.
From today, lift the spirit of fear. I renounce it in Jesus' name.
Kataa roho ya hofu.
I denounce the spirit of fear.
Toka katika anga langu.
Get out of my space.
Toka katika maisha yangu.
Get out of my life.
Katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Inua mikono yako sasa.
Lift up your hands now.
Baba, nimelinena neno lako.
Father, I have spoken your word.
Na hawa ni watu wako.
And these are your children.
Umewaleta kutoka mbali na karibu.
I bring them from far and near.
Wamekuja kwa ajili ya neno lako.
They have come because of your word.
Nao wamelisikia neno lako.
And they have heard your word.
Ninakuomba e Bwana, ushuke sasa kama ulivyowafundisha wanafunzi wako Yesu Kristo,
I ask you, O Lord, come now, O Lord, as you taught your disciples, O Lord Jesus,
ambapo walisema msalipo mseme hivi:
and that you said when you pray, this is what you say, that our Father who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, and thy will be done, as it is in heaven, so let it be here.
Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike kama yanavyofanyika mbinguni, yafanyike na hapa. Hivyo Mungu wa utukufu, lithibitishe neno lako kwamba limetoka kwako.
O God of glory, Lord, prove your word, that the word came from you.
Hivyo shuka Bwana, ufungue watu wako
Therefore, come down, Lord, and deliver your people.
katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ, I pray from now,
Ninaomba kutoka sasa, wale wote ambao wamekandamizwa na adui
those who are oppressed by the enemy
kwa njia ya magonjwa kama laana
via the way of sicknesses as a curse, which is holding their lives, and they're being tormented.
iliyoshika maisha yao na wanateswa, Baba, ninatubu mbele zako, naomba usamehe kizazi hichi.
Father, I repent before you, and I ask you, forgive this generation.
Kizazi hichi kimekuwa wanakufa kabla ya wakati wao,
This generation dies prematurely,
na kila wakati wanapata huzuni,
and every time they're in sorrow,
maana wapendwa wao wanaondoka kabla ya wakati.
and their loved ones depart before time.
Ninatubu kwa ajili yao, na kutoka sasa, e Bwana, naomba ushuke waguse watu wako,
I repent on their behalf. And from now, Lord, I ask you to come down and touch them.
maana mkutano huu ni wa kwako.
Because this meeting, Lord, by the authority of the name of Jesus,
Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ninaamuru kila mateso,
I command every torment, every pain in your belly,
mateso ya tumbo. Kuna mtu ana mateso ya tumbo,
and the pain in your belly.
kuna mtu ana mateso ya tumbo.
Somebody's tormented in the belly.
Na ninaposema hivi, Mungu anaingilia kati kufanya operation.
As I say this, God is intervening to operate you.
Ninaamuru mateso ya tumbo,
I command the torment of your belly, the demon in your belly.
pepo tumbo uliokaa miaka mingi,
You stay there for many years.
ninakuamuru sasa kwa jina la Yesu Kristo, achilia tumbo hili kwa mamlaka ya jina la Yesu.
I command you now, in the name of Jesus Christ, loose that belly by the authority of the name of Jesus.
Achilia mwili huu.
Now loose this body.
Mwili huu ni hekalu la Roho Mtakatifu.
But this is the temple of the Holy Ghost.
Jesus.
Yes.
Naomba unisikilize.
I want you to listen to me.
Ukinisikiliza
If you listen to me,
itakusaidia.
it's going to help you.
Mungu ameshuka, anataka kugusa kila moja.
God has come down and he wants to touch every one of us.
Ukiwa unaomba siku zote, umeomba hujafanikiwa, itakusaidia nini?
If you pray every day and you're not successful, what is he going to help you?
Umeelewa kitu tumesema?
You understand what I'm talking about?
Kama umejua huu ni mkutano wa Mungu, Mungu anataka kuniongoza nitamke mateso ya watu.
You see, this,
Ninapotamka Mungu anakufungua hapo hapo. Anapotamka anakufungua pale pale. Sasa wewe ukiendelea kuomba hutajua mimi nimetamka nini, utabaki jinsi ulivyo.
yeah, if you continue to pray, you will not be able to hear what God is telling me. As he tells me and I speak, you're getting delivered. So listen to what I'm telling you.
Mtumishi mmoja ambaye alikuwa ameuguliwa na mtumishi mtoto wake au mfanyakazi wake,
One servant who's a child or servant that was working for him was sick.
akamwambia Yesu,
And he told Jesus,
kuna mgonjwa nyumbani
he said, I have a sick person at home.
na mimi ni mtu mwenye mamlaka,
He said, and I am a man of authority.
naomba twende ukamponye.
I'm asking you to come and heal him.
Yesu akakubali,
And Jesus said, okay, I'll go.
akamwambia tutakwenda.
He said, we'll go.
Wakati Yesu anataka kwenda, wakatokea mwanamke aliyekuwa anatokwa na damu,
While Jesus was about to go, a woman who had an issue of blood showed up.
naye akazuia ule msafara wa Yesu
And she kind of prevented where Jesus was going and others who came about.
na wengine waliotokea pia. Kwa hiyo alipoona muda unaenda,
So when he saw time was running, he went back to Jesus.
akamfuata tena Yesu. Akamwambia, hata kama umenikubalia Bwana kwenda nyumbani kwangu,
He said, even though you have agreed to come to my house, but let me explain myself to you.
lakini wacha nijieleze. Mimi ni mtu mwenye mamlaka.
I am a man of authority.
Na mamlaka nikimwambia mtu yeyote nenda huku anaenda, njoo huja.
And the authority I have, I can tell a man, go, he goeth, and you tell him, come, he comes.
Lakini nimetambua mamlaka yako ni ya pekee sana.
But I have discovered something. Your authority is unique.
Naomba useme neno kwa ajili ya kijana wangu naye atakuwa mzima.
Just speak the word and the young man will be well.
Yesu akamtazama akasema, sijaona imani kubwa katika Israeli namna hii.
And Jesus looked at him and he said, I have not seen such a great faith, not in Israel like this one.
Ndio akamwambia, nenda kijana wako atakuwa mzima.
And he said, go, and that young man will be well.
Yule mtu akaondoka.
And the man left.
Alipofika nyumbani kwake akakuta yule kijana wake au mtumishi wake amekuwa mzima.
When he reaches his home, and he found his servant was well.
Akataka kujua alikuwa mzima muda upi.
And he wanted to know what time did he become well.
Walipomwambia akajua ni saa ile Yesu alipomwambia nenda na mtoto wako atakuwa mzima.
When they told him the time, he knew it was the same time when Jesus spoke the word to him that go and your servant will be well.
Nataka niseme,
I want to say something.
ninaposema hapa sisemi uzoefu wangu, nasema kile Mungu anachosema ndani yangu.
When I speak now, I'm not speaking my experience, but I speak what God tells me inside.
Ndipo utaona nguvu ya Mungu inashuka na hakuna lisilowezekana.
Then you will see the power of God come upon whatever is not possible.
Uko tayari?
Are you ready?
Na napofanyika ujue ni Yesu Kristo.
And when it is done, please know it is the Lord Jesus.
Yeye ni Mungu aliye hai, yu roho.
He is the God who is alive. He is a spirit.
Amevaa mwili wa roho.
He is the spirit.
Inua mikono yako.
Lift up your hands again.
Baba, ninakushukuru
Father, I thank you
kwa sababu wewe ni Mungu uliye hai.
because you are the God who is alive.
Nimekualika mahali hapo, ufalme wako uje,
I have invited you in this place. May your kingdom come.
na kila jambo takaloonekana itajulikana ni wewe.
And anything that we are going to see, it will be known that it is you.
Naomba ushuke sasa kwa jina la Yesu Kristo.
I ask you to come now. In the name of Jesus Christ, by the authority you have given me, I command every torment
Kwa mamlaka ulionipa, ninaamuru kila mateso ya awaye yote aliyetupiwa mateso,
of anybody who's going through it, and any curse of torment
laana ya mateso inayosababisha magonjwa kwenye kizazi hichi,
which is causing sicknesses in your generation.
ninasema na nguvu ya magonjwa,
I said, in the power of sickness, I speak to the power of sickness.
nasema na nguvu ya magonjwa, nasema na ufalme wa nguvu za giza zilizoshikilia mtu huyu, ninakuamuru sasa, achilia mtu huyu.
I speak to the kingdom of powers of darkness which are holding this man. I command you now. I said, loose this man.
Na wewe ulioshika shingo ya mtu huyu, ninaamuru hayo maumivu na hayo mateso kwenye shingo, kwa nguvu ya jina la Yesu, achilia hiyo shingo, mtu huyu awe mzima kutoka sasa.
And you who's holding the neck of this person and the spirit of pain on your back, on your neck, by the power of the name of Jesus, loose that neck. This man, may he be healed.
Ndiyo, awe mzima kutoka sasa, na shingo yake igeuke kutoka sasa, katika jina la Yesu Kristo.
May he be healed in Jesus' name. And let the neck loose from now. In the name of Jesus.
Na wewe adui ulioshika miguu ya mtu huyu,
And you, the enemy who's holding the feet of this person, there's somebody, your feet are hurting.
kuna mtu ambaye miguu yake inauma kama inawaka moto, na mwili mwingine mwili wake wote ni kama hauna nguvu,
It's like they're burning with fire. And somebody else, your body doesn't have strength.
ni kama unapoteza nguvu za mwili wako.
It's like you're losing the strength of your body.
Hata unatembea tu kama mgonjwa, umekuwa na nguvu, si kwa sababu ya uzee.
And you're walking, you're walking like someone who's sick because you have no strength.
Bwana anaambia kemea pepo la udhaifu ambalo limeshika mwili wako.
The Lord tell me, command the spirit of infirmity to loose the body.
Ninakuamuru kutoka sasa, achilia miguu ya mtu huyu.
Now I command you from now, loose the feet of this person.
Kamba za mauti, asema na kamba za mauti zilizofunga hatua za mtu huyu, naziamuru ziachilie.
Let all the ropes of death, the ropes of death that have tied the steps of this man, I command them to loose.
Asema achilia, asema achilia kwa mamlaka ya jina la Yesu.
I said loose. I said loose. By the authority of the name of Jesus, I said the ropes of death, the spirit of witches, The death of witches and wizards.
Kamba za mauti, mauti za wachawi, mauti Za waganga. Kuna mtu ameunganishwa na roho za kichawi,
Somebody is connected to witchcraft.
na usiku anaona anapaa juu,
And at night you see yourself flying.
alafu anafikiri ni Roho Mtakatifu, anafikiri ni nguvu ya Mungu.
And you think it's the Holy Ghost. You think it's the power of God.
Lakini cha ajabu, mara nyingi unaona uko barabarani unashuhudia ajali,
But the amazing thing, many times you see yourself on the road and you witness accidents.
na ukiamka asubuhi umekuta umechoka,
And you wake up in the morning tired.
umeachiliwa roho ya kuua.
It is a spirit to kill.
Unapopaa ni ile roho ambayo iko ndani yako.
When you fly, it is a spirit operating in you.
Ninaamuru nguvu ya majini, nasema na roho ya majini uliounganishwa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ninaikemea hiyo roho itoke ndani yako, inayoleta magonjwa.
I command the power of those demons, the spirit of those demons that you have been connected to by the authority of the name of Jesus. I command it out. Get out. What brings sicknesses?
Kuna mtu amefungwa kiuno chake, kuna mtu amefungwa kiuno chake, ambayo mtu asaidiwe asiangukie watu.
And your back is tied. Somebody's back is tied. Help that person out and bring them here.
Kuna mtu amefungwa kiuno.
Somebody is tied on your back because of the powers of darkness, which has tied your back.
Ninaona nguvu ya giza iliyofunga kiuno, amefungwa kiuno na anatamani kuzaa, hawezi kuzaa.
Your back is tied and you cannot bear children.
Kwa jina la Yesu Kristo, ewe nguvu ya majini, ewe nguvu ya majini uliokaa kwenye kiuno na roho ya nyoka iliyozunguka tumbo lako inayokufanya uende kwenda bleed pasipo kukoma,
In the name of Jesus, you powers of demons, you power of demons that is holding the waist and the spirit of a snake that is around your belly, and you're bleeding continuously.
ninaamuru kutoka sasa, achilia tumbo la mtu huyu in the mighty name of Jesus.
I command from now, loose the belly in the name of Jesus.
Ninaamuru hiyo nguvu iliyokaa kwenye tumbo in the mighty name of Jesus, achilia hilo tumbo.
I command the power on your belly in the mighty name of Jesus. Now loose.
Asema na kansa.
I said the spirit of cancer,
Kuna mtu ananifuatilia ana kansa,
the spirit of cancer you have, the spirit of cancer, the spirit of cancer, cancer on your breast.
roho ya kansa, roho ya kansa, kansa ya ziwa. Kuna mtu amekaa na kansa ya ziwa.
Somebody has a breast cancer.
Ninaamuru hiyo kansa kwa mamlaka ya jina la Yesu.
I command the spirit of cancer by the power of the name of Jesus.
Kansa, ng'oka, the mighty name of Jesus.
Cancer, get out in the name of Jesus.
Ng'oka roho ya kansa.
Out in Jesus' name.
Mtu huyu hatakufa, hatakufa, ataishi.
You will not die, you will live.
Mauti ya kansa, ng'oka, achilia mtu huyu.
Death of cancer, get out. Out.
Mauti ya pressure, roho ya pressure, roho ya pressure, roho ya pressure, kwa jina la Yesu Kristo, achilia mtu huyu kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Loose. Blood pressure. The blood pressure. Spirit of blood pressure. The spirit of blood pressure. In the name of Jesus. Loose this man. By the authority of the name of Jesus.
Uti wa mgongo, uti wa mgongo, uti wa mgongo, kwa jina la Yesu Kristo.
The backbone. Your backbone. Your backbone. In the name of Jesus Christ.
Kuna mtu anashindwa kutembea, mifupa yake imepishana.
Somebody cannot walk. Your bones are moving left and right.
Kama ni wewe, shika tu kifua chako kama ishara tu, maana huwezi kushika mgongo.
They're separated. If it is you, touch your chest as a sign, because you can't touch your back.
Ninapoongea sasa, ona nguvu ya Mungu iko hapo,
When you talk now, I see the power of God is there.
inarudisha mfupa wako.
It's bringing it back.
Inarudishaje?
Is how?
Mungu ndio mwenye nguvu, wala sio mkono wa Sumbe, ni uweza wa Mungu.
Only God has power. It's not Sumbe. It is the power of God.
Kwa jina la Yesu Kristo, ninaamuru wewe mgongo,
In the name of Jesus Christ, I am command the backbone.
huo mfupa urudi ukae sawa sawa, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
You bones come back. Come back to normal. In the name of Jesus. By the authority of the name. Authority of the name of Jesus.
Kuna mtu ana shida ya kifua, kuna mtu ana shida ya kifua.
Somebody has a problem with the chest. You have a problem with your chest.
Ninaona nguvu ya giza iliyotupiwa kwenye kifua,
I see the power of darkness on your chest.
kila wakati kinabana,
Every time you're tightened up.
kila wakati kinabana.
Every time you're tightened up, I command by the power of the name of Jesus.
Ninaamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kuna mtu ambaye mtu yuko nyumbani, naona amekwisha, amedhoofika, na mara nyingi kifua chake kinambana.
Somebody's at home and I see you are done, you're finished, you are weak. And many times your chest is tight.
Ninaona nguvu ya giza iko kwenye mifupa yake ya ndani.
I see the powers of darkness is in your bones.
Ninapoomba sasa, ninaachilia moto.
As I pray, I release fire.
Nasema fire, sema fire, sema fire, sema fire, sema fire.
I release fire. Say fire. Say fire. Say fire. Say fire.
Unafunguliwa kifua hicho.
You are delivered now.
Hiyo nguvu iliyokaa kwenye kifua inaachilia kwa mamlaka ya jina la Yesu.
The power that is in your chest, I say loose. In the name of Jesus.
Kuna watu ambao wamekosa amani, unatembea huna amani, hata ukipata hela huna amani,
There are people, you have no peace. You walk, you have no peace. Even when you have money, you have no peace.
hata ukilala usiku huna amani.
Even when You sleep, you have no peace.
Roho ya kukukosesha amani,
The spirit that takes your peace away.
roho ya kukukosesha amani,
The spirit that takes your peace away.
kwa jina la Yesu Kristo, achilia watu wa Mungu, achilia watu wa Mungu kwa mamlaka ya jina la Yesu.
In the name of Jesus, loose the people of God. Loose the people of God. By the authority of the name.
Kuna mtu ana uvimbe,
Somebody has a cyst.
kuna mtu ana uvimbe yutuma,
You have a cyst on your belly.
na kila wakati upande wake mmoja na shida, aliambiwa na uvimbe.
Somebody was told that you have a cyst.
Kwa jina la Yesu Kristo, wewe uliye hai milele hata milele, Bwana, ninaamuru huo uvimbe yeyuka, achilia kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus, I command the cyst, let it diminish. Loose in Jesus' name.
Kuna mtu ambaye ametoka upande wa kwao ana roho ya kiganga
Somebody came from your side and you have the spirit of witchcraft.
na unaiona kila wakati,
And you see it every time.
wamekuraundi watu namna hii,
They have surrounded you like this.
lakini ukiamka ni ndoto.
And every time when you wake up, it's a dream.
Imekufanya usiwe na makao,
And it makes you not to rest.
na inakufanya kila unapofanya kazi unakataliwa,
And every time when you apply for a job, you're rejected.
na ukipata hela ni kama hujui zinaenda wapi.
And when you get money, money disappears.
Nasema kutoka sasa,
I said from now, the spirit of madness,
roho ya kichawi ambayo imekaa kwa nguvu ya kiganga,
which has been put there by witchcraft power, I command you now, in the name of Jesus Christ, I command it out, that power.
ninakuamuru sasa kwa jina la Yesu Kristo, ninakemea hiyo nguvu ya giza, nakemea hiyo roho ya giza, roho ya kiganga, ng'oka, achilia vile watu wa Mungu.
I curse that power. You spirit of witchcraft, loose in Jesus' name.
Shika ufahamu wako,
Hold your head like this. Put your hands on your head like this.
shika ufahamu wako.
Put your hands on your head.
Baba, katika jina la Yesu,
Say, in the name of Jesus.
kuna watu wako mahali hapa na wengine hawapo hapa.
There are people who are here and others are not here.
Umeona fahamu zao
Your understanding is held.
zinakupendeza na hazijavurugwa na adui.
Their understanding is not messed up by the enemy.
Na natamka nguvu ya kuinuliwa
I speak the power to be lifted.
kwa wale walioshushwa na wakashishwa na kazi.
And those that have been lowered down for nothing,
Natamka warudi kwenye nafasi za kazi zao
I speak they should go back to their positions.
na wainue katika viwango vingine
Lift them to another level, Lord.
katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Naachilia ulinzi kwenye ufahamu wao
Release power in your understanding.
na maadui wasiwaguse tena
And let not the enemy touch them again.
katika nguvu ya jina la Yesu.
In the power of the name of Jesus.
Na kuna mtu mwingine anafunguliwa mguu wake,
Somebody, your leg has been delivered.
hawezi kutembea, lakini naona mguu umefungwa.
You cannot walk. It's like your leg is being held.
Ninapoongea namna hiyo, unaona kama kitu kinapita kwenye mguu wako.
And as I'm talking, I see something is moving on your leg.
Unafunguliwa mguu wako kwa jina la Yesu Kristo.
And you're being delivered. In the name of Jesus Christ.
Unafunguliwa mguu wako.
You're being delivered now.
Awaye yote ambaye ana nguvu zilizodhoofisha mwili wake,
And anyone that the powers of darkness have weakened your body, you're being delivered on your body.
unafunguliwa mwili wako. Unaweza ukapima, unaona Mungu ananiambia mwili wako unafunguliwa.
You can start to check yourself because God tells me you're being delivered.
Laana ya magonjwa inaondoka.
The curse of sickness is lifted.
Laana ya magonjwa inaondoka.
The curse of sickness is lifted.
Magonjwa yanaondolewa.
All sicknesses are lifted.
Mwili wako unatiwa nguvu katika jina la Yesu Kristo.
Your body is strengthened. In the name of Jesus Christ.
Kutoka sasa macho yako yanafunguliwa.
From now your eyes are open.
Macho yako naona yanafunguliwa.
Your eyes are open.
Kuna watu ambao wanampenda Mungu na kila wakati wanasema, Mungu sema nami, fungua macho yangu Bwana, nione kusudi lako Bwana.
The people who love God. And every time they say, God, speak to me. Open my eyes, Lord. Let me see your purpose, God.
Shika macho yako kama ishara.
Touch your eyes as a sign.
Mungu anaenda kufungua macho yako ya rohoni.
God is going to open your spiritual eyes.
Kutoka sasa ukurasa mpya unakwenda kuanza.
From now, new chapter begins.
Unafunguliwa katika jina la Yesu.
You are being delivered in Jesus' name.
Unafunguliwa macho yako katika jina la Yesu.
You are being delivered in the name of Jesus.
Upate kuona kama alivyoona Sauli baadaye akanaitwa Paulo.
And you will see as Saul saw, and he was called Paul.
Ambaye aliona mtu anakuja kumfungua magamba yanadondoka.
Because he saw somebody opening his eyes and the scale fell off.
Kilichozuia macho yako ya kuona rohoni yanafunguliwa yaone waziwazi.
What has prevented your spiritual eyes from seeing, let it be delivered.
Na kufungua katika jina la Yesu.
I deliver you in the name of Jesus.
Ninakutenga na magonjwa katika jina la Yesu.
I separate you from sicknesses in the name of Jesus.
Nakutenga na roho ya uchungu katika jina la Yesu.
I separate you from the spirit of bitterness in the name of Jesus.
Nakutenga na hali ya kukataliwa katika jina la Yesu.
I separate you from rejection in the name of Jesus.
Naachilia kibali.
And I release the favor.
Naachilia uzima.
I release life.
Kutoka sasa uwe mzima.
From now be healed.
Mwili wako uwe mzima.
Your body be healed.
Katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
In the name of Jesus Christ.
Amen.
Amen.
Baba asante.
Father, thank you.
Baba asante. Baba asante. Jesus. Baba asante.
Usinipite Bwana, usinipite,
Nasema Mungu anashughulika na mtu mmoja mmoja.
I said God is dealing with every person one on one.
Hata kama nimetulia, Mungu anaendelea na yeye ni Mungu, maana yuko hapa.
God is continuing to do something because he's here.
Kile ulikuwa huwezi kufanya, we anza kufanya, utaona tu.
That which you could not do, now begin to do it.
usinipite,
Bwana anaambia tayari niko katikati yao.
The Holy Spirit is telling me already he's here.
Tayari niko katikati yenu.
He's already in our midst.
Unafunguliwa kila jambo ambalo hata kama sijalitamka, Mungu anapita na rehema zake.
You are being delivered even if I have not mentioned your situation, but God is moving and is doing something.
usinipite ya, usinipite Bwana,
Kuna baadhi ya
Now there are some people,
usinipite Bwana,
watu wamefungwa na roho za mizimu.
they are tied by ancestral spirits.
Wamefungwa na roho za mizimu
Ancestral spirits have tied you because of the nature of where you came from.
kwa sababu ya asili walikotoka. Na wanalala usiku wanaona mababu waliokufa, mabibi waliokufa.
And you sleep at night, you see your great-great-grandfathers and mothers who are dead.
Ni roho za mizimu
These are the spirit of the dead, or gods.
ama miungu. Kuna watu wachache wanafunguliwa wa namna hiyo, wanatengwa na hizo roho.
And there are some people who are now being separated from those kind of spirits.
Zinazuia usiende kwenye hatima yako.
They prevent you from going to your destiny.
Baba asante.
Father, I thank you.
Baba asante. Katika jina la Yesu Kristo.
Hallelujah.
ninakupenda Bwana, ninakupenda Bwana,
Mpe Yesu makofi kabisa.
Give Jesus a clap offering.
Mpe Yesu makofi, wana wa Mungu.
Give Jesus a clap offering.
yeah, nina
Tayari.
Already it's done.
Tayari.
It is done.
Wewe sio yule uliokuja, kuna kitu kinafanyika kuanzia sasa. Tayari.
nakupenda Bwana, ni nguvu zangu Bwana, nguvu zangu Bwana, ninakupenda Bwana, yeah, ninakupenda Bwana, ninakupenda Bwana,
Tena amina.
Say amen.
Sema kwa sauti kubwa amina.
Say amen.
Baba, nawaweka huru wote waliokuwa wamefungwa na nguvu za giza. Nawaweka huru katika jina la Yesu Kristo.
Father, I set them free in the name of Jesus.
Mateso bye bye. Amen.
Amen.
Naweza mkainuka, inuka. Sasa
Now,
kabla sijatoka mahali hapa,
before I leave here,
naweza ukaketi dakika moja.
you may be seated now.
Muda wangu. Nataka dakika chache hapa,
For just a few minutes.
baada ya kujikagua kama kuna kitu chochote ambacho kilikuwa kinakutesa kimeondoka, tutasikia shuhuda za watu wachache kwa ajili ya kumtukuza Mungu, na kisha tutaenda kesho ndio tutasikia zaidi.
After you have checked yourself and you find that the Lord has done something, we're going to take just a few testimonies, and then after that we'll continue tomorrow.
Kama kuna kitu kimefanyika kwako, inua mkono wako.
So if the Lord has done something to you, lift up your hands.
Yes.
Anywhere you are, lift up your hands.
Yes. Mpe Yesu makofi kabisa.
Just clap for Jesus.
Nataka watu wachache watasema majina yao na kile ambacho Mungu amefanya.
Now, I want just a few people to line up here so we can hear a few testimonies.
Yes. Wachache tu ambao najua kuna kitu kimefanyika ndani mwao.
Just come, just a few people, just line up here. If something the Lord has done in your life,
Msogeze huyo, msogeze huyo, msogeze.
Emmanuel, yeah, lift her up.
Muinue hapo, muinue, muinue. Muinue. Muinue, muinue. Muinue. No, sogeze hapo. Sogeza hapo. Baba, asante kwa jina la Yesu. Mwisho. Weke hapo. Mwisho. Nimesema mwisho. Kaa. Ndio. Unaweza ukasema jina lako na kile Mungu amefanya sasa hivi baada ya maombi.
Yeah. Tell us your name, where you're from, and what God has done.
Ndio, kwa jina naitwa Didas Malisawa. Mimi natoka pale Michigan.
My name is Mansawa. I come from Michigan.
Namshukuru Mungu kwa sababu kulikuwa wakati nilikuwa nimeenda Afrika, nikaona kwamba nilikuwa nimepangilia niende kwa Papa Sumbe,
I thank God because I was planning to go to see Bishop Sumbe in Africa,
Sogeza mtoto.
lakini haikuwa hivyo, haikuwezekana. Lakini kwa leo nimepata nafasi ya kuja kuhudhuria mahubiri yake.
but it did not happen. But today, I am able to come and visit, be a part of this ministry.
Nashukuru Mungu kwa sababu ameniahidi vitu vingi, na vitu ambavyo ameniahidi najua vitatendeka, na vitu ambavyo
Nini Mungu amekufanyia? Sasa tumeomba nini ilikuwa na tatizo?
Tuambie, tell him today.
ameniahidi.
Mungu amefanya nini leo?
Unanisikia? My friend. Tumeomba ulikuwa na tatizo gani, Mungu amefanya nini?
Yeah.
Kwa tatizo sina, ila nimefurahi tu kusikia mahubiri.
Kwa hiyo umekuja na furaha wa kupokea mahubiri. Haya, asante. Mpe Yesu makofi. Jina lako? Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Asifiwe tena.
Praise the Lord.
Kwa leo yani namshukuru Mungu mahubiri niliyoyasikia kwa leo.
Jina lako nani?
Oh, kwa jina naitwa Happiness John.
My name is Happiness John.
Natoka Illinois, Rock Island.
I'm coming from Rock Island, Illinois. Mungu amekufanyia nini?
Yeah, naona Mungu amenitendea miujiza kwa dakika hii ya leo.
God has done a miracle at this minute.
Nina siku tatu nasikia mguu unanisumbua, nilikuwa sitembei.
For 3 days, I had heavy pain on my leg and I couldn't walk.
Katika mahubiri yake huyu papa nimesikia vitu vinatembea kwenye mguu, vimetoka kwenye tumbo vimeteremka mpaka kwenye mguu.
As Bishop was teaching, something was moving from my belly and it went through my leg.
Hivi kwa sasa nasikia mguu una ganzi, kuko hemo maji ya baridi yanatiririka.
But now I feel very comfortable. It's like cold water is flowing through my leg.
Kingine,
Kwa hiyo uko huru sasa.
And the other thing, kwa hiyo uko huru sasa.
Kutoka na hiyo shida ya mguu uko huru.
yani kwa sasa hivi nasikia mguu uko huru, natembea, yani uko
Mpe Yesu makofi kabisa.
Now I am free and I can walk.
sawa. Amen. Kingine bado sijasema.
Asante. Anayefuata tafadhali.
Bado kingine, samahani.
Naomba uende haraka mama kwa sababu ya muda wako.
Yeah, kingine tena mimi nimesimama miaka mingi bila kuzaa, lakini nasikia kitu kinatembea tumboni ile, yani katika mahubiri yako nimesikia kitu kinazunguka mgongo, kinashuka, kinaunguruma.
I've been barren for many years, but as you were teaching, I felt something was moving in my body.
Nina imani Mungu atanitendea miujiza.
Amina.
So I believe I've received something.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Majina mimi naitwa Moza Wilonja.
My name is Moza Mgonja,
Natokea Milwaukee, Wisconsin.
and I'm coming from Milwaukee, Wisconsin.
Mahubiri ambayo amehubiri hapa na maombi ambayo ameyaomba kwa siku ya leo, mimi ameniingia kupitia msichana wangu ambaye anakaa shule.
The prayer and the preaching for today, they have entered me. My girl who is in school,
Huu mwezi wa pili
in month of February,
alinipigiaga simu iko shule, mama mimi naumwa.
she called me from school that she's sick.
Unasikia nini?
And I said, what is wrong?
Eti mama nasikia pumzi inanifunga sana.
And she said, I cannot breathe.
Siwezi kushimama.
I cannot stand.
Wakanipigia video kumkutana mtoto kabisa iko kwenye hali mbaya.
And they called me through a video call.
Kidogo nikasikia wamenipigia simu kutoka ambulance imembeba hospitali.
And then all of a sudden they took her to the hospital.
Haya mahubiri ambayo pastor amehubiri hapa na haya maelezo ambayo ametoa hapa, nimeona kama mtoto wangu amefunguliwa kabisa kwa jina la Yesu.
But when pastor was preaching, my daughter was delivered in Jesus' name.
Asante.
Amen.
Jina tafadhali.
Bwana asifiwe.
Jina lako. Amen.
Jina langu naitwa Promise Dunia.
My name is Promise Dunia, and I come from Iowa.
Natokea Iowa. Niliumwa kwa miaka 2 bila kufanya kazi, nilikuwa tu nyumbani.
I was sick for 2 years and I couldn't work.
Ugonjwa ukaniaffect hata macho nilikuwa sioni.
And the disease affected my eyes, I couldn't see.
Nilifika hapa nilikuwa sioni vizuri.
When I came here, I could not see clearly.
Na nilikuwa nasikia kitu kwenye kifua kinanibana, kwenye moyo.
And there was something pushing me on my chest.
Lakini sasa hivi niko mzima na mshukuru Mungu.
But now I'm totally healed. I thank God. Amen.
Mpe Yesu makofi kabisa. Nachotaka niseme,
Yes, what I want to say,
miujiza kuanzia sasa itaendelea kufanyika hata mkiwa mmelala, mkiwa nyumbani.
miracles will continue even when you're sleeping at home.
Na kesho tutakapokutana hapa
When we come back tomorrow, we're going to start with testimonies.
tutaanza na ushuhuda. Ndipo utaona watu wengi sana ambao wanafanyiwa vitu ambavyo hutaamini kwamba vimefanyika.
Then you will hear and see many people, things have happened that they never happened before.
Haleluya.
Hallelujah.
Nachokuomba tu jitakase.
What I ask you is this: sanctify yourself.
Mwambie tu Mungu, nataka nikutane na wewe.
Just tell God, I want to meet with you.
Haleluya.
Hallelujah.
Na Mungu atakubariki na asante sana, Mungu amekubariki.
And God will bless you, and thank you so much. May the Lord God bless you.
Sasa kuwatangazia ratiba yako ya kesho.